Of course naitwa Solo, napeleka gari Gikomba, wadau wadau. Manze, kuna client fulani wangu leo anaitwa Sony. Ndo tunaenda kuingia wadhi, nikacheki mkia yake. Alikuwa anatumia simu ya Sony.
Wewe.
Tukaenda, nikamuuliza Sony, kwani una jina ya Kiafrika? Akaniambia anaitwa Muthoni.
Mhm.
Unanipata?
Mm.
Nikamwambia sasa twende udunge hizo nguo zako wadhi kama dhoni. Unanipata? Sawa sawa. Madhoni, yani kudunga, si kudunga hizo nguo madhoni.
Eh,
Muthoni, hiyo dhon, dhon, unanipata?
Okay.
eh,
Nyinyi bana, kwani zinawapitaje?
Tuendelee, tuendelee.
Kwani zinawapitaje?
Ni Sony wenzetu.
Kidogo zina.
Ni so tukaingia wapi? Sisi hao pale hivyo kwa Mwasi.
Aha.
Mhm.
Tukachenjuka, tukapiga magambunya. Sisi hao akaniambia konja, nikaenda kumshikia mandunya. Umeona?
Uh-huh.
Mhm.
Gambunya, mandunya. Si need kuexplain, nyinyi wa creativity.
Uh-huh.
Eh.
Bye.
Hiyo akaniambia nakuwaga ameniti. So nikamshikia chai, ateremshe na hiyo ndunya. Sisi hao
Wewe.
Eh.
tukaingia kule hivyo sasa tukaanza kuanua madresses.
Mhm.
Before tuanze kuchukua dress, nikaona kwanza wacha ni muaddress, wacha kwanza ni muaddress.
Mm.
Nikampeleka na rada venye nguo ziko, nini nini, zile vitu safi safi. Nikamwambia hii, akaniambia bedhe Sony hata si jina yangu, mimi naitwa Lin. Nikamwambia Lin, hii nguo kupiga chali yako atakupea a shoulder to lean on. Juu nguo ni clean.
Halo. Msanii alipwe.
Msanii alipwe, msanii
Mba.
Kwani
alipwe.
Ushaifikiria?
Naitwa Sony, nimetoka Zoza, niko na msee wa mashimo.
Msanii alipwe.
Alipwe wewe.
Halo,
Niko na
Woza
halo.
raba nyumbani, utajuaje?
woza.
Uzuri hata si amka kwa mashimo.
Huh?
Oh, kilewa.
Kazi yetu ni moja.
Wa, at the end of the day.
Mashimo ndio inamata.
What the fuck? What the fuck?
Hey, inadepend gani?
Weza, weza. How y'all doing?
Wagwan.
Nimewa miss.
By the
By the way, tumelose culture ya kusema happy new year.
oh, May
Nafaa kufika March huko.
Ai, we.
before World Cup.
Happy New Year ilisha nini? Happy New Year, Merry Christmas, Happy Easter. Yeah.
Walai, wewe ulikuwa wapi? Happy New Year.
What do you mean?
Ulikuwa wapi?
Last week. Last week sikuweza kukam.
Wasa wengi walikuwa wamekuulizia.
Oh, last week sikuweza kukam because of very unfortunate circumstances. Nilikuwa nimeenda burial.
Eh, hizo.
Yeah.
Zea.
Rest in peace, mom. Oh, si mama yangu, but ni kama mama yangu.
Walai, mlikuwa close hivyo? Crazy. Hizo, hizo, hizo.
Ah, it's alright, it's alright. Anyway, nimeshindaje?
Ni mbaya.
Leo pekee ndo nimeona hujanini, hujavaa ile jacket ya TikTok.
Walai, alikuwa anaenda hadi nayo club.
Imerest kila mahali.
Unalalanga nayo?
Ungejua Jonito aliwin TikTok. Iko?
Sasa sahii imekuwa niliwin, hatukuwin.
Kak
Huku tu mention. Sasa sijui unasema nini.
hiyo imepelekwa vacuum ama some shit.
Utakuwa mzuri sahi.
Car wash. Inaosha wapi?
Zi. Hata sijaiva tena tangu ile time. Tangu ile time tukiwa,
Walai.
Kuna time ulipost nayo kwa club, walai.
Hey, tukiwa kwa Valley.
si ndio hiyo time tulikuwa hangout. Tulikuwa hangout.
Tukiwa hangout ya sandwich.
Oh.
Sandwich. Wewe umekuwa wapi before kwanza tu, ama ulikuwa umepewa hiyo kazi ya matanga?
Guy, we.
What? Funny thing, nilikuwa wedding, the other side of the world. Tulikuwa huko Vasha tunasumbua watu.
No, nigga.
Huku swim this time? Msel, you swim huko Vasha.
Hipo.
Ah, sasa
You're now grown. You're now a brand.
mlisema sasa hipo zimenona.
Ooh.
Oh,
Utakaa kaa wao.
aya, guest wetu ajiintroduce basi.
Woza woza. Mi naitwa Solo kama kei kama kawa. Mi napeleka gasi kulivo mashimoni Gikomba siku zombo. Halo.
Wewe, alo.
Yeah.
Wewe.
We.
Mnajifanyanga mnajua Sheng.
Eh, hadi mna
What do you know?
Huh?
Hapo si amesema tu vitu normal.
crazy.
Alo.
Yeah.
Na mnapeleka shughuli za mababi huko.
Ndio namkifanya hadi potluck.
Wapi kwa? Oh, potluck.
Mimi kwanza potluck
Sasa si unajua
Lakini ilikuwa noma sana.
Gikomba.
ilikuwa deadly, ilikuwa genje.
Sijacheki ala.
Aje.
Ai, what happened?
Ai, unafaa uingie haya.
Hiyo sausage yako hata ingetoshea hapo. Walikuwa na catalog, like walikuwa na catalog, si jokes.
But then
Wase ilikuwa massive. Tunaleta, unajua Gikomba iko na macuisines zake zake. Vitu zake zake. Utaenda kule hivyo upate mavitu zinaitwa mang'ande.
Neke isio.
Ng'ande ni kombo fulani, unacheki matoke.
What are those?
Mandizi inamashiwa, inapikwa mabibi, alafu kuna minji, kuna nyake. So hicho kikombo ni kideadly. Inaweza sound ni kama sijui ni matoke matoke matoke, but ukipiga tu hivi bite moja, haiachi. So unaona kuna ng'ande, kichwa ya mbuzi, nini nini, and then now the magic sasa.
Ulimi.
Tukaleta hadi watu wa Gikomba sasa pia ma dipping box za KFC.
Oh,
Hello.
Because unajua si za mababi peke yake.
nice. Wala wala.
Yeah.
Pia kule hivyo ni fiti pia wapige hizo ma nuggets. Si mna get?
Oh, that's cool.
Nini nini. Yeah.
So kuna boys fulani hapo upika machapo.
That is so cool.
Yeye angehack.
Mutiso.
Anaitwa Mutiso.
Hiyo peke yake wapi?
Za paipu.
Anakuga paipu.
Angebeba zake tu.
But iliweza. Unaona msee kama Mansa, Mansa ni vegan. Mansa anakuja pale hivyo na
Hao ndio watu tupima kwa potluck.
Vegan.
rega, na rega na magreens.
Kuna vegan but yes, oh yes, mse wa Gikomba.
Ni wa wapi? Ni wa wapi?
SJ, mse wa Gikomba ni vegan.
Ni vegan.
Man.
Si ni lifestyle. Kila msee kule hivyo anaishi kivyake.
Nilikuwa muza kaa Christian anakula mandengu.
Dang. Sa Chris alikuwa na dishi. Damn.
Sasa
Lakini kwanza hapo kwa potluck ndio anatupima. Imagine mtu mwingine ameleta kikuku alafu wewe ulete mrenda. It's not fair. It's not fair.
Mama analeta kichwa ya mbuzi.
So unajua lazima sasa tu accommodate kila msee ndio yote
Fair enough.
So kuna mse alikuja na mamguu za kuku nini?
ikuwe. Hapana, hapana.
Virenje.
Oh.
Sasa alikuja na kitu hiyo ni boys wangu anaitwa Marcus. Yeye alijileta tu. Yeye alisema yeye amejileta.
Alikuwa na
Yeah, alikam na
Anipoa.
spoon.
vibes.
Alikam na spoon. Ah. Kaza kaya amejileta.
Ah, inakubalika.
So unaona sasa pia ni kuminya, unajua sasa shughuli za Kiroma.
I hope hakukula sana.
Ah, ni one time hizo hazitakagi mambo mingi. Bora tufinye, wewe ukuebie. Wewe kule chenye utakula, mimi nikule chenye nimekula, bora si wote tushibe.
So mtu wa vegan alisurvive aje?
Facts.
Wapi? Sasa sinabidi kwanza tu
Ama alikuja na yake?
Sio KFC atakula machipo.
alikamna yake. Sasa machipo, but sasa unajua zikisha ni mkonk design zikisha mix na kuku ya yuko.
Haiwezi. So ni harufu. Harufu inamtoa.
Ni harufu tu inampiga.
Walai.
Mimi ushangaa.
Lakini hata mimi niko hivyo, sipendi mamboga mboga hivi.
Ana miss.
Mboga tumeachia kuku.
Minyake, minyake.
Nasikianga tu harufu inanikasirisha.
Hadi Januari haijakunyorosha bado.
Hiyo ni December.
Ikienda sana kachumbari.
Ati mboga tunaachia kuku.
Wewe.
Sahi sasa ndo mnarudi default settings.
Sahii ndo mnazidishi.
Sahi ni kunoma.
Lakini kwa vegan nayo lazima ukuwe umejipanga.
Lazima kumejipanga na lazima I guess
Unasukuma wiki daily.
Oh, please.
it's not for the weak.
It's not for the weak.
But kuna vitu mob actually ukiwa chikika vile majamaika wa dishi venye wakulangi nyama ndio utaona vile wanacheza nazo. Mambosho manini hizo malegumes ka zote.
Oh, yeah.
Ni kitambo nisikie hiyo word ya legume. Ni kitambo nisikie the word legume, yani legume. Hiyo word yenyewe.
Mzee, ndengu mbosho.
As in, sijasikia hiyo word yenyewe.
Oh.
I guess nilisikiaga nikiwa sijui high school huko Raima, types of legumes na cereals.
Kiaraima.
Sasa ni wapi mtu ananiambia unakulaga legumes? Hata legumes. Legumes ni nini?
Hizo ndio gani?
Legumes zilikuwaga nini?
Crazy.
Bidhaa zilikuwaga nini hizo?
Bedhe, unajua ukienda hizo mahoteli, venye hoteli za mtaani zikuwa ama place ya wera kaa wathi. Ukienda uambie mbosho na ugali utaletewa haraka. Bo mwambie niletee legume yote uko nayo na ugali.
Legumes yote na ama uko na legumes gani atakwambia?
Wewe. Ata load.
Hizo zinakuanga para za wasee wa YouTube wakienda kuitisha vitu.
Sasa atasikia hiyo leg akwambia, mguu ya ng'ombe hatuna, hizo madhai hiyo hatuna, hatuna.
Takuletea mguu.
Atakuletea madhai hiyo. Sasa madhai hiyo. Mguu ya kuku.
Wow, one lege.
By the way, mara yangu ya kwanza kwenda Gikomba ndo nilikula omena mara ya kwanza.
Bomba.
Walai.
Oh yeah.
Lakini ili slap.
Omena.
Ilikuwa my first, nilikuwa like Raima hapo.
Napenda omena.
Uko kula omena before?
Zi, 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 zi.
Wewe ni buda
Chana
Kuna
buda.
Lakini ilibamba aje?
babi.
Ha?
Na hujai kula after?
Nakulanga.
Omena ni seafood.
Hapana.
Chakula ya paka.
aje.
Guy.
Eh?
We.
Omena si seafood.
Oh, nisi. Nisi.
Zi.
Ai, sidhani.
By the way, nisi, but iko kwa sea.
Ah, si
Zi.
Ame kwa lake.
zinakuanga kwa lakes ama?
Ni water food.
Okay, mi nilikuwa nadhani zi survive kwa fresh water. That's my assumption.
Si ni za lake. But hata hazifai kuitwa seafood.
Sasa inaitwa
Na samaki.
samaki.
Samaki, okay. Ina depend ni gani.
Gani?
Si samaki ni samaki.
Seafood ni kama kioktopizo hivi.
Ina depend ni gani.
Okay, octopus.
Octopus, crabs.
Lobsters.
So samaki, mi nasemaga samaki ni seafood. Si kuna hizi samaki unapataga tu coast zimewekwa tu hapo hivyo, masamaki za kupaka ni nini.
Ma weird weird.
Si hizo tu mavitu, si ni samaki. Juu hata wajuangi majina, wanasikiaga samaki wa kupaka.
Hebu mtuambie zinaitangwa aje?
Yeah.
Is omena seafood or not?
Omena sidhani ni seafood.
But then nikuulize, kuna kuona hii mentality ya ukienda wadhi nguo za madem ni cheap compared na za maboy.
Uongo.
Unaweza tufanyia budget, tuseme
Ni uongo?
Actually, acha nikwambie.
ukiwa na dhao hivi, unaweza buy nini ya madem na nini ya maboy?
Ai.
Mi hujuanga kitu moja naambiaga wasee, nguo fiti lazima tufike bei.
Fact.
Unajua kitambo kitambo nilikuwaga nasikia sijui wadhi nguo ni mbao, nguo ni 30, hadi mimi tafuta hizo choche hadi wa leo. Sijazipata.
Mi nishainunua.
Ai, lakini usikii mi ai
Hata mimi nishai.
Ushaizinunua?
Ma crop tops manini
ushaipata.
Tisho ya
Lini,
manini, mbao
mbao.
lini, lini?
mbao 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 kitambo though.
So
But si
Nikiwa
unaona
zile za rodi,
primary, I think.
si zile za sasa hizo, unajua hizo ni nini?
zile za rodi hazikuwagi zimeset. Hizo za mbao hazikuwagi zimeset.
Hizo zitakuwa fagia.
Oh.
Fagia. Unajua fagia? So bale ikikam, bale ukam, bale full nga inachinjwa. Bale ikikatwa kuna ma first camera, second camera, camera si hizi zinatu record. So camera ni grade. So unapata first grade, second grade, ma third grade.
Ni poa Faria nasikia hii episode.
Alafu sasa unaona ile stock ilifunguliwa Monday, kuna msokataga tu stock Monday peke yake. Monday. Na anakata mabales kakinde. So Monday auze, Tuesday auze, Wednesday, Thursday, Friday. So venye anaenda akiuza ndo bei zinaenda zikishuka.
Oh, walai.
Bei zinaenda zikishuka.
Oh.
So Friday ikifika na sato, ile stock imebaki juu Monday anafai kukata, anafagia. So mtu akufagia, hasa akufagia, nguo anaenda kuchukua, hakuna kuangalia dent ama size.
Okay.
Ni yote yote.
Inakuwaga kuhesabu one hivi. Naambiwa ni aje kila nguo ni mbao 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 mbao. So ukienda hizo toja, uzipige pasi na ngovo nini nini, uzianike pale hivyo useme chwani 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 chwani. Wewe unajua umekaa Sunday kisato unasema umeangukia, nilikuwa Gikomba.
Ah.
Kumbe vitu kali kali si tulirukaga nazo kitambo, kitambo,
Zilishach.
Eh, noma.
Mi
kitambo.
Ah, makes sense.
kitambo lilikuwa nadhani okay, time yenye lilikuwa naingia hivyo shimo kila time ile consistently, ilikuwa dhani weno ndo siku ya bale kufunguliwa, ya soko.
Soko. So ina depend. Nitakujibu hiyo swali ya Bob. Bales ukatwa almost on a daily. But nguo za madem Monday to Thursday. So na leo ndo siku ya mwisho bales za madem zimekatwa. So Friday hakuna bales za top zinakatwa. Mtu anakata maybe ni mmoja. One of like 30 vendors.
30, yeah.
Unaona? Aya, dresses hakuna, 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 hakuna. Majeans hakuna, hakuna, hakuna. Yeah. But maboy
Kamisi.
Maboys na
Monday,
By the way,
maboys
Friday.
kamisi bado zo kama.
Kamisi ziko. Na
Walai.
Kuna tuva.
zinauza, eh. Kuna tu vaa. Ni wewe tu vai.
Guy, I thought nini?
iko na target market.
Iko na target market yake.
Na venye nilikuwa hizo vitu, fuck.
Kamisi.
Guy.
Ni juu mlikuwa mnavalishwa refu kuliko dress.
Zile fulani zinatokea huku chini kwa dress.
Sasa unajua mkuru anakuambia yeye ndo modest.
Indo inang'am.
Ndio.
So Bob, ukiona Bob na wewe ni mdem. So mamdem tunaitaga mambatu. Na wewe ni mbatu. Utakama upate mbatu ni
Eh, hiyo ni nini?
Mbatu ina sound kiatu.
dem. Mbatu ni slang yenye Giko. Unajua pia Gikomba iko na slang yake.
Yeah.
So I heard.
Yenye nikitoka huku hivi nje, hata nikutana na wale wagenje, nikiwaambia mbatu wana float. And of course slang ina vary
Na
Na
Yeah.
place.
na place.
areas, yeah.
Hadi Luthuli wako na slang yao. So unajua sio piga ma errands kote kote. Kuna zenye tulikuwa tunaitaga sajili. Kuna sajili ya Luthuli, sajili ya Gikomba. Kila place tu iko na slang yake. So Gikomba tunaitaga mambatu. So kikam, for example, kama wewe sasa, Bob inaweza kupea jinki na top.
All right. Peke. Moja moja.
Moja moja, and then sasa kitu ya kuwekelea juu. Unaweza pata kimono, ki cover up, anything tu, ina depend venye utataka.
Jaco or oh, see jacket like bomba or
Ina depend. Unajua kuna jinki za, kuna,
Ama kidenim.
ama kidenim.
Denim.
Unaweza wahi pia.
Labda ile lightweight pia, si ile heavy.
Yani anything ya juu. Kitu tu safi, kwa sasa unaona na Jill.
Yeah.
Actually dem Jill ako sorted. So sita.
Lilicheki content creator fulani juzi tu, alikuwa anapiga hiyo piga maofficial za wathi.
Yeah.
So alikuwa anapiga budget ilikuwa ni 21 so.
Oh, nani namjua boys mdeli anapiga, anaitwa Kenani, Kenani.
Umemjua kona locks. So nguo yote ile ilikuwa imefit 11 so.
Yeah.
Kiatu tu pekee ndo ilikuwa bob.
Inakuwaga hivyo.
Noma.
Sijui so, sijui t-shirt so, tai, chwani.
So hiyo sasa inataka wale wasa kuingia.
Na sasa hiyo ni oh,
And then sasa kuna wasi sasa unaona, for example, juu sasa mi mboka yangu mi control na madem sana. Actually 90 97.9% ya clients wetu ni madem.
Okay. Ni madem.
So utakama upate sana sana niko kwa hizo choche za ma women. So kuna wasi sasa wako huko ndani wanaemaga tu mavitu stima stima. So unaendaga tu kwa wakikutemeaga. So at least sasa hizo ndo unapata nguo na bei iko juu kiasi, but kitu safi. But pia nikiwa na time najiingiza tu mi one man.
Ulianziaje hii stuff? Ama wewe uliamkaga tu hivi ukasema mi najua kupiga pamba na mtakuwa mnatoa kwangu?
Yeah.
Hiyo kujiaminia ilianziagaje?
Kujiamini ni kutoka nikiwa pikini. Unajua, funny thing, mdhama alikuwa anasukumaga mafish. So alikuwa anazikujianga Gikomba.
Seafood.
Seafood. Seafood. So once in a while, ile siku tumetinga chuo, alikuwa ananiambia ni aje, tuingie wadhi.
All right.
But hakuwa anaita wadhi, of course, Gikomba. And then unajua mimi nimegrow, mi born and raised Machakos. Mi Nairobi mi ni wa kukam.
So mlikuwa mnaendea
Na Gikomba?
kutoka
Gikomba ya daily.
To Macha?
Wow.
Sifa, sifa.
Crazy. 2 hours is a lot.
Zi 2 hours ni mingi. 2 hours kwani unaenda Mombasa?
Mombasa si 2 hours, but
Yaani ni mbali. 2 hours, 2 hours inafaa kufikisha huko karibu Mtito Andei.
Ni mbali.
ngoja, kwani hadi Machani how long?
Ai, hapa si ni 45 to 1 hour.
Si mbali.
Oh yeah?
Like 45 to 1 hour.
Nikaa Juja.
Hata mimi naweza toka hapa niende mtaani na msee atoke hapa aende Ronga. Nifike mbele yake.
Utafika mbele, fuck.
Nimwambie ni aje mimi nimebounce mtaani.
So
Crazy.
Ananiambia, "Guy, mimi ndo niko hapa kani." Huh?
ni venye ni wajuja.
So ilianzaga hivi. But unajua nilikuwa gamle, so nile mimi nabambika tu kuingia Nairobi.
Kuingia tu
Though tunaingia magiz kwa sasa unaona madhi ameroka kitu 4. So kitu inanimotivate kuamka ni juu naenda Nairobi, otherwise sitaki kuamka. So tunaingia, tunakam. Ilikuwa uncomfortable because madhi hawezi kulipia kiti. So lazima akushike. Lazima akushike.
anakubeba,
And then unajua kuna zile magari za huko kwetu fulani zinaitwa ma line line, mambokoni, hizo mzingao. Zingine bigi. Wakamba wanazipenda sana juu ni cheap.
Ni
Inakuwaga so.
Zinakaaje?
Kinakaa kikanta.
Kambo Kinya, ni Kambo Kinya hivi.
Alafu juu imejaa makuku.
Juu imejaa makuku, imejaa makuku, ma mattress.
Mbukinya sako type.
Magunia.
Hizo, hizo.
Wait. So,
Yeah.
So ni face me.
Walai ni lori.
Ni ma face me.
Hapana, si face me.
Unaona car forward traveler.
Hivyo.
Hizo design.
Sasa za huko. So unapata at least unajua for travelers iko na maintenance kidogo za huko.
Sasa huko
Sasa unajua jua kwenda zile marodi mbaya mbaya iko, but inaenda, lakini I guess nakwaga na trauma.
zimetetemeka sana.
Hizo vitu mimi huziona tuna jam.
ngoja, before uendelee na story, mnalipa so.
Ni so. Na upande ni so.
If 2 plus 2 is 4, what the hell?
Yeah.
Mbona mi nalipa 120 hadi Juja?
Wewe ama Juja.
Ama Juja.
What the fuck?
Pia ukihama Juja utakuwa unaenda kupeana mastori, oh, nilikuwa na
Oh,
Bana.
trauma. Unaona venye anatupea?
I swear to God.
So tunaingia pale hivyo, but hata sikuwa na feel uncomfortable because hiyo ndio ilikuwa norm. Kila place ukienda na mokoro tu anafaa kuweka hapa katikati.
Atakubeba ya.
So ati hiyo comfort, ati unataka kiti yako enzi, labda msee akishuka na msee mwingine akiwa na dalili ya kuingia unavutwa kaa hapa. So naingia hivyo, nilianzaga kuingia wadhi hizo enzi. But na feel ni kama alikuwa anani groom cause sikuwa najua kama ndai kuja Gikomba ever. But of course nilikuwa na ambitions zangu, nilikuwa na dream zangu. Nikaingia high school, madhangu akaacha hiyo biz, so akaanza kuuza mboga. So venye aliacha kuuza fish, mi na Nairobi, mi niko vegetarian wapi mzee, mi nyakiere napenda mbaya.
Ukakuwa vegetarian. Oh. Ehe.
So mi na Nairobi tuliachania hapo.
Alright.
Ah.
And then tumeingia high school. High school nilisomea shule ingine ya wahuni wale wa huko Machakos, tulikuwa na strike mbaya. But sasa
Mboni.
ilikuwa inaitwa Katelembo Center of Excellence Boys High School, PO Box, hey, motto, discipline,
We, calm down.
We.
dedication for excellence. Shule fit.
Alumnus.
Yeah, alumnus.
We.
Kwa hiyo shule, acha niwashow story.
Ala, kwani umelipwa promo?
Story ya shule ni weird. Mimi sikuwa naenda hiyo shule. Nilikuwa naenda Samboni.
Walai.
Eh?
Mimi nilikuwa naenda Mboni.
Ah.
Ile kitu ili happen ni hii shule niliambiwa nina so, mimi tumeenda pale hivyo tumepiga shopping na Mokoro.
Eh.
Kwanza Mokoro aliingia pale hivyo Equity akachukua loan. Akaniambia, "Nimechukua loan usome." Namwambia nasikia. Kwanza tukaenda tukapiga chipo kuku, then
Aha.
nikarudi home, then taxi ikakam tukaingia. So tukienda nikaona tumedivert before tufike Macha. Hiyo place actually kutoka home hadi kwetu ni 30.
What?
30 bob. Ni hapo tuna hapa. So tumeingia hiyo shule. So ndo tumeingia, madhangu ananiambia sasa hii shule ilifunguliwa na Kalonzo. So hii shule ni national. Niko shule national nina hata form 3. Mimi niko admin 54.
Index 54.
Wewe ndo ulifungua hiyo shule.
Mlikuwa wase 54 sasa.
Sasa kulikuwa na form 2, kulikuwa wasako form 2. So si ndio tulikuwa na report form 1.
Oh,
So niliuzwa hiyo
Wow.
joy.
nini ya unajua. Alafu unajua ni shule mpya. So ni safi, ananiambia, "Unajua shule ni safi. Unafai kwenda hizi shule zingine unaona ni chafu, niko but ni mpya. Una expect aje madhe?"
I mean, all right.
So hivyo ndo nilijipata hiyo shule. But hiyo shule ndio ilinijenga because pale hivyo nilikutana na maded, masaiko, wasi.
What?
So
Na ndio ilikujenga.
ndio unakaa unapata na wasi sasa wa umo, unasikia watu wanapiga wa closing, tumefunga opening, wasi wako manzi, tulikuwa umo, tulikuwa Buru. Nikajiambia siku moja nitaishi umo, wallahi hivi nitatafuta do, wallahi heri ni wanyonge niishi umoja.
Na lakini si unajua mariba mob zinakuanga za
We,
Zilikuwa
jaba.
hapana.
jaba man.
Basi unajua venye zinakaa, mi nanunua hiyo uoga naibai.
Sasa unaona vile ulikuwa unaambia watu naishi mbele ya West, mimi nilikuwa naambia watu naishi West.
Ah, si mbele hapo. So nikaingia ile chuo. So shule zikifungwa, si unajua home ni hapo tu. So mi nilikuwa nashikana na so unajua mi nataka kuwa mjanja.
Salasa. Wa.
So mi ni mjanja kwa macha. So nikienda shule napatana sasa na wale wajanja wa Nairobi. So juu nataka kufit in, shule zikitingwa naambia wajanja ni acheni. Wale wasi wa mjini. Tuingie na nyinyi mjini, manzee mniingize tao, tuingie. So tulikuwa tukitoka shule, mi napita hadi tao na
Naingi.
Nalipa so kabla ya that.
wasee. Alafu unajua sasa tuko mat, kuna nini, kuna hiyo hype, kuna sina get kuchachisha.
Kuchukua madem nini.
So unajua sasa nikifika home ni like kutoka chuo hadi home ni dakika kama 15. So mi at least acha nipite ndo ni enjoy. So naingia wadhi, wananiingiza wadhi na anuanua mawanja pi.
So mlikuwa na zile vako za mna save, hiyo ndio yenye umesave ka pocket money, mnaingia base mnanunua makladi nini nini maviatu,
But sasa mi sikuwa, mi madhangu alikuwa ananipiaga roabe pocket money hata mzima. So ulikuwa unapata juu mi nilikuwa sijui chairman wa debate, journalism, hizi club zenye zilikuwa zinaitwa funky.
unaokota do.
So unakuta do and then nilikuwa gamless.
Yani,
So wale wasi wa big, so wa big wananiambia ni aje tunaosha ama form 1.
Ulikuwa busy.
So wamelipa do, so hapo ndo nilikuwa napata pata do. And then pia kulikuwa na masmoothie wasi, yani wa kibabi.
Alright. Hey.
Wasi
Mkivunja box mbili tatu napata thao.
alafu msee ajeosha nguo, ajeifua. Kufua mimi nafuaga bure, unilipe na kufulia mbaya.
Walai, mangapi?
Ilikuwaga sasa hizi wanaitwa mama fua, sasa ni imagine hizi sasa ilikuwa student fua.
Hey, Toto fua.
Ilikuwa mboka.
Ulikuwa unalipishaje?
Toto fua.
Kufua?
Jill kila msee.
Noma.
Kila msee, so ukipata wase wawili
Jill,
Kona foso.
uko na foso.
Jill hiyo ni manguo ama ni Jill pa kladi?
Crazy.
Nguo per head. Ilikuwa per head. Wewe uko na nguo 10, uko na nguo 30.
Jill.
Ni Jill tu.
Jill.
All right.
But ilikuwa juu hadi nilikuwa nakuanulia.
Uh-huh.
Mimi ndakuanulia nikuletee, nikwambie ni. Alafu haiwezi ibiwa juu sasa si ndio tunaiba nguo. So nguo sasa haiwezi ibiwa. So
Noma.
So ilifika lakini
unapata so tukika
So be side zote.
staff. So ilifika point ukakuwa sasa wewe ni mkubwa hiyo club, ukadelegate.
nini hiyo
Ukaanza sasa kudelegate watu.
Zi, actually hiyo club ya kufua.
Tu laundry mat huko.
Zi. Ni mimi nilikuwa naipiganga and then sasa venye sasa long story short, so tukika mtao naingizwa wadhi, tunaanua mapamba, naingia kule hivyo sasa closing kule macha nix kila kona nix. Kutesa. And then sasa ukapata so sikujua kama hizo zote ndege kuja Gikomba na kama Gikomba but sijui kana kama Gikomba. And then now nikamada chuo mala 2015. So mimi niling'oa kuingia chuo.
Mlipita sana hadi
Mimi nilipita hadi nikashtuka mimi mwenyewe.
hata siwezi join.
Nilishtuka, yani nikajiambia hapa mimi mkinipeleka university giza, giza, naona giza. So nilipita sana but nikangoa. Because nilikuwaga odi, mimi nilikuwaga ordinary.
Nilichikile video yako ya back then.
Oh yeah, I wish you met me earlier.
Oh. Akiodi ni.
Nilikuwaga mgenje. Nilikuwa naweza kupona mbaya sana. Mbaya. So unajua uko mtaani, wase gang yako, squad yako, waliiba wakapata D minor. So ona na si ati ni grade ama nini ama nini, but hata kama umepita unataka tu hiyo mentality. Hiyo mentality ndio iko.
Kuchill tu hapo.
Hata iko determined na grade. Kuna wenye wamepita but tuko si tunataka kupingia wasee tu. Hiyo ndio shughuli. So tukapiganga.
Hiyo shughuli.
Tukapiga shughuli, maboys wangu waka madwa, wengi.
Wakaangushwa. Mlikuwa mnapiga set gani?
Wow.
Macha tu ama hizi maeria?
Macha, but sasa alikuwa anaendaga away. So unaona Macha kuna zabi inaitwa People's Park. So People's Park ilikuwa inaleta my event. So my event si tukienda mimi najua pale sasa niko na mkia kaa saba.
We.
Wewe.
Mi najua pale mkia
Eh.
Business is booming.
makao. Yeah.
Sasa iPhone 15 ilikuwa tulikuwa tumefika iPhone 7, iPhone.
This is business. Hizo ilikuwaga Infinix. Infinix ilikuwa Infinix ndio ilikuwa guys 25 Ultra.
Wewe.
Yani ilikuwa hizo ni hizo za ma Ideos.
iPhone ilikuwa jicho moja.
Yeah.
Kajicho kamoja.
iPhone 7 huko.
So boys wangu aitwa Makao. Sipiga naye mboka. Makao akakaa akaitwa UN. So kuitwa UN akaniambia niaje. So mimi nilikuwa nishaanza kuchorea chorea. So nikaanza, actually kuna katho iko hapo ukienda huko home kwetu, hiyo katho inaitwa St Christopher.
Ulikuwa ushatosheka.
Mimi ndo nimefanya roofing pale, mambo ya roofing mbaya sana.
What?
Hey, boss, uko na skills.
Ulishakuwa fundi lini?
Mimi niko pale hivyo. Sasa
As in
Asha
sio
ulikanjwa kufanya
mafua.
unajua mbaya, ah?
ama ulikanjwa kufanya?
Sasa si unajua hautaki kwenda, hautaki kuanza kupona wasee matinte, hautaki nini nini.
Oh.
So unadai tu kupiga tu shughuli clean.
Ah.
Unadai kupiga shughuli clean. Najua kuna shughuli clean. Ni sasa upige either huko, hata si kanisa hiyo kujenga, at least do yako.
Za kanisa.
Do yako, cause nimeona maboys wangu wameangushwa.
Na so ukiwa chachu uone msee ameweka simu vibaya huwezi pita nayo.
So
Ama unamwombea.
kanisa hapana.
Unamwambia
Kanisa kwanza.
Mungu anakuona sana.
apate pesa ya kununua ingine, alafu unamchai.
So hii story inakuwaga interesting because venye Marcus sasa aliingia
UN.
UN.
UN, alinikamia mtaani akaniambia Solo uziishi hivi.
Yeah.
Wala.
Ah.
Oh.
So tukaingia UN. Mimi nilikuwaga hizo oza oza bado. So kuja UN, culture shock. Unakaa hivi kwanza cause nilikuwa naishi hostel kwake. Nilikaa semester mzima kwa hostel yake. Nakaa tu. Kitu fulani nilikuwa naingia hadi daro za UN. Nikiboeka.
Na uko admitted.
Siko admitted. Basi unajua juu ya riba naenda kupiga mawochi riba.
Aikosi
Uliona game ya jana? Mimi nakushow nini Manchester alipo. So unapata mimi na mawochi. Si ni gang.
Amejitengezea yako karapo.
So hata nikiingia hata sitoi ID.
Aikosi labda mlipatana na Vlad
So naingia.
Manze, ningekuogopa.
Pia alikuwa UN.
So unaona pia tulikuwa hapo main.
Ah, nilikuwa Chiromo lakini ningekuogopa mbaya.
Hapo main. Ulikuwa gachiro. Hapo main nini hata ulikuwa unapata DD. Kwa DD.
Noma.
Mbaya sana huko club unachafua mbaya. So venye Makao alinikujia nikaingia pale hivyo nikaanza kuona sasa venye wase wanaishi vi different.
Yeah.
Moja saa zingine lazima tu kitu mimi hata muambia wase lazima tutoke. Uone venye wase wanaishi huku hivi nje.
Yeah,
Absolutely.
Yeah, lazima uone venye wase wanaishi huku hivi nje.
muhimu.
So kikam venye nilikam una hang out na mashore mabombe nini nini, and then hizo enzi nilikuwa na riba. Unajua sasa mimi nilikuwa tu mfani, sina kichele, sina nini, nilikuwa tu mfani. Ni ubambe wa madem. Ndio kwa hizi circles.
Na sasa ulikuwa unapea hadi ni Makao, unajua?
Makazi.
Marcus.
Makao ya.
Ulikuwa unapea Marcus Exile. Na niko
Swali mzuri sana. Ah, mimi ni bado.
we
Mimi na wasichana mambo haya.
ya kweli kweli.
So sasa
Ulikuwa focused, locked in.
unapata venye nilikuwa hapo nikaona wasa wana behave differently, wana move differently. Wasa wako focused. Kumbe life tu si
Si wapinji.
yani si nini nini nini. So venye nilirudi mtaani niliambia madhangu nataka kwenda shule. Hakuwa anaamini. So hivyo ndo nilijipata madhangu akaniuliza nataka kwenda shule gani? Nikamwambia mimi nataka kwenda tu shule yoyote bora iko Nairobi. Condition ilikuwa iko Nairobi. So nikajipata TUK. Hiyo 2018 sasa.
Ah.
Ndio nimeingia sasa pale CBD.
Umeingia ese za Arusha.
Sasa ndio naingia sasa na nikakuja na ubaya. Lakini nilikuja na ubaya nikapata Nairobi sasa ndio mbaya zaidi.
Au unajua pia uko hii side ya Tuk. Sasa unaona Tuk, UN pia kuna
Eh.
But kitu fulani nilikuwa naishi hata ni venye niliadmitiwa TUK, nilikuwa naishi UN.
Oh. So ulikuwa unatembea hivyo vyote?
Si mbali.
Si mbali.
Ah, no ba. Ni hapa tu.
Aya.
Nova.
Bro, pale ulipi rent.
Mnasemanga hivyo alafu msee anafika 3 county.
Ona, ulipi rent, itakuwaje mbali? Hata uamue uishi West na ulipi rent, utatembea.
Utatembea,
Utatembea. So tukakaa hapo. So kina Makao alichujwa. Boys wangu anaitwa Bele, kwake kulipatikana na kuka na imepika omena kitu fulani. Naye alikuwa nini? No, unajua omena venye nuka.
Oh, wow.
Unajua hostel ni illegal.
Hata yeye kwani ajui kucheza chini.
Eh, anachachisha.
We jua hakuwa, we jua hakuwa.
Oh.
Wa.
Hakuwa, yeye alikuwa Music Fest huko Nakuru. Anapata email. Ni aje umeexpeliwa hostel.
What?
Wa.
So ikabidi sasa twende tuanze life. So hivyo ndo so wase wako hapo hivyo, wanasema twendeni tuishi. Wendani, wendani kuna mastudio wa nini wa KU. Mimi niko hapana. Tulieni.
Unajua ni aje maguys? Umoja. Umoja. Alafu unajua jua kuchachisha. Nini venye Umoja ni fiti, Umoja karibu na taa, Umoja ni Umoja yenyewe hata sijai kanyaga hata Umoja yenyewe.
Manganya nini?
Ilikuwa story.
Ilikuwa riba. So hivyo ndo tulijipata Umo.
Umo ulikuwa unakaa Umo wapi?
Umo hapo Plan B. So unaona Plan B kuna bukla inaitwa HB Solfa, kuna building iko hapo kando haijamalizwa hadi wale haijamalizwa. So sisi tulikuwa tunaishi hapo juu kabisa, hata ina balcony, balcony ni ki empty. Unaweza ruka hivi ukikimbia, fungulia msee mlango
Hiyo
Ngoja, ulikuwa
ushikilie kona.
iko karibu na
unaishi unfinished?
Ha?
iko Umo 1 inako.
Unaona hapo Plan B, unaona Umo iko hivi. Ukishaingia Umo ina depend umeingilia Umo wapi. So ukiingilia tuseme tu uingilie na B Center, ukula kachoche uingie. Mnaenda mkishukishwa 1 1 1 1 1 1 1. Uko hiyo base ilikuwa inaitwa Jess, ni kitambo.
Jessica.
Jessica. Unashikia Jessica, so itakula gari inaweza kula hivi ama hivi. So iende hivi moja tu, ikikulaga kwa Chief, ipandie Visa Palace, ikam Peacock, ndio sasa Plan B.
Nimeona.
But ikikam na hii side ingine itakam, ifika hapo Umoja Market, Umoja Market Plan B. Yeah. So nilikuwa naishi hapo Plan B. Tulikuwa naishi hapo. So unapata kucommute kutoka shule juu niko tuk. Ni noma. Hakuna ganji. Mimi niliachaga kuitisha mamangu ganji. Siku fulani nishaimwitisha do, akanitumia punch. Ilikuwa gaweno sisahau. Unajua punch kulipa Ferrari nini nini itakula solo.
Ay, itakula sana.
Ya kwanza kaa unakaa Umo, sio ni kioo kioo.
Yeah. So we jua nilitisha mamangu do hiyo wiki si ni weno, nilikaa hiyo weno nikakaa nikapiga Monday, nikamtisha Monday ingine, akaniambia wewe unaharibu pesa.
Siku kaa mbili.
Juzi nilikutumia 500 umemaliza.
Guy.
Bana, elewa situation.
Oh yeah.
Nilikuwa gana season less, sizi yangu alikuwa ndo anaingia high school hivyo
So concentration iko
Do za admission.
una get, so unapata tu do naelewa mokoro.
kwake.
So sitaki na feel na, so mimi niachaga kutisha mokoro.
Unambodha. Yeah.
So ni yeye ana so two fees peke yake.
So ilikuwa ganoma bro kusikia njaa. Mimi nilijiambiaga ile siku ndaipata kichele. Hata wase walikuwa wakiombea magari, wase wanaombea hizo vitu zote, mimi sitaki magari. Mimi nataka tukula breko, lunch na supper. Gari nipeweni, mimi sitaki gari.
Damn.
Hizo manyumba kwa nyinyi, mimi bora nishibe. So
Damn.
So mlikuwa mnakaa na Marcus sio keja?
tulikuwa tunaishi kawa naija. Mimi, Marcus, Bele, Mbeki, Bruno na Kofi. Mraia mtu 6 7.
Ngoja, kwa keja unfinished.
Keja
Ama ni building ndo
Ah,
imemalizwa,
unfinished.
ni building haijamalizwa.
ni building itamalizwa, alafu ni 2 bedroom.
Oh.
Mimi huko mtaani nimeishi kwa nyumba ya mabati, mimi sasa umenileta Kileleshwa.
Ban, wow.
Huko ni kwangu ni Kileleshwa. Kwangu huko ni Karen. Una get 2
Walai.
Yeah.
Nakungama.
bedroom na iko na choo na bafu ndani.
Hey.
Ai, Mungu bariki wengine. Mimi unaniua.
Na unapanda stairs.
Unapanda stairs. Ai, ai, ai. Mungu awabariki. Sasa ndio nilijipata umo, so ukapata life ilikuwa ganoma. Juu nilikuwa naweza step, nilikuwa na step kutoka Plan B naingia, napiga mtindo, naingia mtindo wa Buru, napanda gari ambao ya hadi hapo study, natembea kutoka study hadi Tuk. Na kurudi the same. So kurudi naweza kanyaga huku chini chini, nitembea hadi huku hivi jua kali, nipande FT ya Kayole. Nishukie hapo mbele ya Doni ya 20 juu, Jogoro, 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 Jogoro mbao Kayole 30.
Saizo hiyo umeshikilia chuma. Umeshikilia javelin.
Unashikilia chuma, si mind mi bora nifike. So naingia. Saa zingine unapata uko na dari wa Ngware, Ngware, Ferrari ni 80. Sina, so ni train. Nikwambia nishapanda train semester mzima. Lakini ni safe, ndo. See, it's a safe space. Train semester mzima bila kulipa. Tuna forge messages. So nikiwa kampo ukapata naishi hivyo, lazima uko mjanja, lazima usurvive.
Lazima ukuwe mjanja ila.
So nikiwa kampo, mi daro mi sikuwa na, mi na stories za maboys, ai, maboy mi niko na squad yangu. So mi nilikuwa najipataga tu na mashori. Mashori, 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 mashori. So hii story inaenda place.
Na hapa.
So nikiwa kampo mi nilikuwa na kugrow mtaani, kugame mbaya, mi nilikuwa game deadly.
PS. FIFA nini?
Deadly. Nilikuwa mnyama.
Ah, nice.
So tulikuwa tunaendaga hizo magame, but ilikuwa loser pay. So nilikuwa nafinya wase. So wakaona nikaa na watumia vibaya. Wakasema sasa ni kuchanga. So wenye waliweka story ya kuchanga
Unajiondoa.
Oh.
nikajiondoa. So day fulani yenye hiyo policy iliintroduciwa ndio tukasepa. So mimi nikasema sichezi. So nikitembea kuna boys fulani ananifuata. No boy, mimi una daro. Kwa game ametulia anaga mambo mingi. Kamwambia ni aje, mbona hujaenda game? Ananiambia, bro, mimi sina ene. Kamzee, wallahi. Aje. Nikamwambia mimi usikii mbele nyuma, mimi niko na dhati. Akaniambia, mimi niko nacheza. Hata sasa nakimbia before matu zishuke. So boy akahappen kwa Mansa. Sivyo ndo nilijua na Mansa.
Ah.
So Mansa waga, Mansa ni uboys wangu waga amechill.
Alright.
Alikuwaga na Salasa.
But alikuwa gana cheza, mimi nilikuwa gana Salasa.
Oh.
Oh.
So tulituma bond. So kila time nikiingia daro, alafu alikuwa anaishi hapo K South. So akipanda train Aniambia kabini huko, so mimi naichill hapo Mtindoa, naingia hapo, unapata tunaenda hivyo si wote, si wote, si wote.
Unadandia.
So unapata undo msee tunaweza relate.
Mko on the same level.
So mimi ni msee kubonga. Lakini Mansa ni msee ni brains.
Amemedi.
So juu mi hupenda kuvaa earrings sana. Na sikuwagi nimetoboa masikio. Nisema kwanza ndatoboa maisha kwanza alafu nitoboe masikio. Ili happen hivi siku zomo.
Msanii alipo.
Siku zomo.
Alipwe bana.
Walai.
Lazima utoboe kitu moja.
Bana.
So mimi niliamua kwanza toboe maisha alafu masikio.
Aha.
Enye hizo mashimo.
Aha.
So Mansa, so niko shule, niko shule, niko shule. Wasa, Solo nataka hizi earrings zako, nataka. Mansa akaniambia ni aje?
Yeah.
Mansa ndio yule msee mimi najua intelligent. Hadi sai. Ule kijana ako na brains deadly. Akaniambia ni aje Solo, si ushaifikiria kwanza busy ya kuuza earrings? Nikamwambia zi. Nikamwambia kwanza, hey, zangu zinakuwaga magnet, zinaweza attract wasee, sijui kama umeiona hiyo. Nikamwambia sawa sawa.
Wewe.
Sasa tukaanza busy ya earrings.
Aha.
Tuliziendeaga Kamu, hatukuwa tunajua Dubois. Tukaanza Kamu, then Kamukunji.
Kamu ni wapi? Oh.
Mimi nilikuwa najua Kamukunji ndio wholesale za kila kitu.
Hata mi najuanga hivyo hadi wa leo.
So nikaenda hivyo, nikaenda yule madamu niuzia hizi earrings, nikamuuliza by the way, hizi earrings unachukua wapi? Alafu mimi unajua mimi ni mjanja, mimi naye naweza kuuzia huo, mimi naweza kuuzia hewa. Nikamsuka, alafu alikuwa gamkambeza na ku osawa na gunda yeah. Ona si ati namwambia hata nataka tu kujua tu.
Mkamba hizi ya kasiri.
Nataka tu kujua leo akatobo. Kuna mahali kunaitwa Dundu Boys. Building inaitwa nini nini. Mimi na Mansa tukaingiaga sasa huko. So tukaziendaga kwa shimo. So nikishow earrings zili change life yetu 360.
Mlikuwa mnachukua na wholesale ya mapinga.
Damn.
30. Na shule mimi nazikula, na mimi nazikula wanchwani.
Salasa.
Na tuna sell out daily.
Wow.
Tunauzia rings ka chwani. Juu no tulikuwa tunazihawk class to class.
Alafu kuna market unajuana na mademu wewe.
Madem na maboy wote naambia nini aje chukulia mtu wako hizi earrings. Usikia si lazima kwa umetoboa masikio. Wakae zangu sijatoboa. Cheki unajipi hivi unawapigia wanaona nini unamwambia wanazibuy, tukaanza kuleta ma lipsticks, then COVID. COVID home, home sasa venye COVID imeisha nikaanza kuuza majazi. Juu sasa si shule imeisha, tushamaliza shule, daro ni virtual.
Ulikuwa unasomea nini kwanza?
Mimi ni mtu biz mbaya. Kwanza nika specialize na marketing.
Unafanya business. All right.
Mbaya.
All right.
Daro yetu tulikuwaga mtu utat. Mimi Mansa na dem anaitwa Salome.
Walai.
Si unajua mnaanzaga daro ya business, mnaanzaga mkiwa tukaso nne.
Oh, alafu mka specialize.
Oh
Alafu mnaenda
So
yeah.
sasa kila msee akiingia ingia, akiingia ingia.
yeah.
Oh.
So mnapata hatuna wasee common units.
So hiyo marketing ndio watu watatu.
Wa utat.
Ah.
Hata daro hatuko, si tukaenda tu kwa ofe.
Huwezi hata hiyo daro hadi walai.
Si tulikuwa tunasomea kwa ofe. Sile kana kuita tu ofe, mko watatu. Kujeni msome hapa.
Enyewe.
Alafu alikuwa gama morio wetu mbaya. Jodi kwa sesiwa. Personally mimi si kwendaga tacho. Si mimi nafanya marketing. Mimi market jezi zangu hivi. Sisi siku nikachukua maoda kibao. Lek nilimpandisha nduthi tufanya ma delivery really nice.
Alikupandisha senke? Akona se Oh.
Mimi ndo nilikuwa nampandisha. Nikimwambia venye na market biz yangu hivi namwambia
Na like alikuwa na earrings.
apparently walikuwa wanazipiga. Si unajua ni earrings zote kibao kibao. Ni nini?
So ulikuwa unachukua ya magnet ya nini ya kusort mbogi yote.
Ya magnet zote sasa. Uwashike wote. Uwashike wote. Za madem nini nini zote zote. Zenye ziko na map za Afrika. Alafu unajua test tuko nayo. Alafu sasa luku mimi nilikuwa napiganga luku. Juu imagine tunaishi mtu sita na si wote tunatoshana. So nikivaa nguo zangu ni zote nimalize navaa za maka. So ni luku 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 lakini naye njaa, njaa wani ilikuwa inatuanga.
Deadly.
Njari constant.
Njaa ni constant. Unakaa pesa lakini so unaona by the time nirudie nguo zangu.
Ushafika mwisho wa mwezi.
Mimi nimeenda. Luku nayo nilikuwa napiga. Tulikuwa tunaifinya. Hivi unaishika hivi napiga nduru, mputo unashika mputo inakwambia ni hivyo.
Mputo. Mputo unafinywa.
Ni hivyo. Umenishika sana. So hivyo COVID, so nikaanza kuuza jazi, then best yangu anaitwa Shiro.
So jazi mlikuwa mnaziendea wapi?
Ni
Wathi ama
jazi kwanza nilikuwa nauza Gaimbo. But unajua mimi ni mjanja, mimi naenda kuuzia hizo. Nakwambia hii kitu ni yenyewe.
New Manchester?
Ni legit. Juu hadi mimi mwenyewe sikuwa najua kama legit. Hadi mimi mwenyewe sikuwa sikuwa najua.
Ni ati huku unajua.
Ulikuwa unazichukua na ngapi?
Sikuwa najua.
So hujui kama ni mbo or not.
Nazichukua na so utat.
Alafu nazikinda.
So msi alikuwa anatuleteaga ni msonjo beshte yangu fulani coaches huko ho area. Alikuwa ananipea, alikuwa anatuziaga na so 7. So na mimi naziuza na thao. But alikuwa ana delay sana kudeliver. Ai.
Busy. Kabaki umemcut off.
Nikamwambia sasa mimi nikaenda Eastleigh. Hivi sasa acha niwashtue na niwabambe na msiniulize maswali mengi.
Sawa.
So hii nao ndo naitoa hapa for the first time.
Ishi hapa.
Hii ndo inasikia.
Okay, all right.
No, no, yeah, as hii
Exclusive.
Exclusive. Home of exclusives.
hata mwenyewe ajui mwenye naenda kusema ajui.
Kama. Oh.
2021 Busy imeshika pale inauza majazi.
Uh-huh.
Kuna jezi ya Manchester ilikuwa ya Zebra. Best selling jazi. So mdem aliweka order ya jazi. Na nilikuwa gamacha. Sio domi Nikafinya, nikamwambia but then nikirudi nitakufanyia delivery. Alafu kwa gamori wangu. So venye nimerudi yako jezi yangu, ay ay ay, na don shakula. So ile siku nilirudi kwa choche kwenda kuchukua jazi, wakasema hiyo haiko. Imeisha. Na nishamwambia hiyo jezi leo ukilala ukijifunika
Utaiwahi.
Unalala nayo.
duvet juu yake ni jezi yenyewe. Hey. So akaniambia hii haiko but kuna hii. Nikamza difference ni, akaniambia sisi ni imbo na alafu sasa ndio origi. Nikamza ya. Wala. So origi ni XP, ni XP ilikuwa XP. So niliave kwenda hiyo dent.
So ulikuwa na hiyo maziwa lakini?
Juu nishamwambia nataka jazi. Sasa itabidi ipatikane. Hata kama iko itabidi upige hizo masimu zako zingie. Ni aje manze, ni kesho mbili. Ni aje makazi unaweza kuwa na so. Hivyo. Ukashikanisha nini nini. Then nikapeleka jazi. Ilikuwa Gankirote.
Ah, I was guessing.
Ala.
Then hapo ndo nikajua okay, kuna jezi imbo na
No more.
Na oriji.
kuna jezi legit. Hivyo hivyo nikaenda nikitoka Gaisli nikaingia CBD. Wasema kama jazi CBD ka utaona ngam. Nikamwambia niaje mwaga na muuza jazi. Najua unauzaga, najua unauzaga wasi wako na bei fulani. Mimi nataka tu kuwa nachukujianga jazi na bei yangu special. Kuwasuka naye mimi naye, in the next life ndakuwa nasonga wase.
Marketing lazima.
Kuwasuka. Ai ai ai. Kuwasuka. So ukapata naanza kuuza jazi, then si unajua season ikiisha May to August inaenda low.
Ziushuka zinakuwa punch.
Ziushuka. Ziushuka zinakuwa punch. Alafu biz inaenda low juu hata mimi mwenyewe sina stock yenyewe.
Yeah.
Hata ya kushukisha ikuwe punch sina. Juu simu ukinitumia do mimi naenda nachukua tu. Nakula tu faida yangu. So beshte yangu lawyer anaitwa Shiro, ni advocate, akaniambia niaje? So leo na vinyongo gomevia machoche. So anze kupiga tu ma errands. Kama errands ni nini? At definition yenyewe hata sikuwa najua errands ni nini. Si uongo, mimi sikuwa na ngao.
Max, ulikuwa marketing ama ikufunzwa kwa ofe or errands?
Errands, unajua errands, hiyo term errands. Mimi najua tu ni ma 1 2 1 2 mashughuli tu. So nikaanza ku control. Mamuri wangu akaniambia solo mwenyewe unapiganga kelele, so ingie TikTok. So anze kupiga content na niko siwezi anza ku lip sync, siwezi dance, siwezi fanya nini. Wakaniambia hapana, unaweza anza tu kupiga wase story nini nini.
Go left feet.
Muaga msiosikiza. Nikafungua TikTok. Nikatingua page. So napiga tu shughuli zangu, a day in the life, vitu tu zangu zangu polite polite. Ilikuwaga TikTok. Then muri wangu akanzania unaweza peka Gikomba kwa hizi errands zako. Nikamwambia, why not? Gikomba ile yenyewe ngam. Na ngam, yes, but si
Si ile sana.
Si ile ndani.
ile sana. Kumbukeni Gikomba nilikuwa naingia katili mara moja moja moja. So say ndio mtu ameniambia ni aje?
Ndio ulikuwa unaenda saidia samaki.
Nataka unipeleke Gikomba. Na juu ya mbwembwe venye najua Gikomba, nikamwambia najua Gikomba in and out.
Tuende.
So nikamwambia twende kesho. So mimi nilihepa nikaingia Gikomba. Nikaenda kushikanisha hizo maruti maruti maruti.
Kurevise.
Kurevise. And then unajua uzuri wa Gikomba iko na mawakanesa kibao sana.
Ah.
So ni mutiso ko ngukulia nini? Dress mzee ndo makwata ba. Wananiambia utapata pale ule madamu aga hivyo.
We.
Okay, so kesho yake akakaa nikamzania je naweza kushoot content. Akaniambia why not?
Lakini nikuulize, ndo uende wadhi, unajua kuna venye msee akienda wadhi lazima ujipange.
Yeah.
Kwanza tenje nini ujue pale umeweka, huwezi enda enda tu hivi.
Manze.
Withdraw.
Ukikaribia karibia hapa Family Bank hapo side za viatu ndo nakuaga at least una feel safe, naweza toa tenje.
Uh-huh.
Lakini kuna mabezi yenye huwezi ingia ingia hivi alafu utoe tu tenje kimadhara, unaona?
Uh-huh.
So ulikuwaga una manage aje kufanya hiyo shughuli?
Kwanza sikuwa najua, so mimi nataka tu biz, mimi nataka do. Mimi just want money. Mambo ya safety, simu ikipotea manze ni iza. Jubana ni Gikomba iko hivyo.
Ni za God hiyo story.
So venye tuliingia nikashoot content nikaekelea pale hivyo TikTok. Ilikula. Ilienda, nilikuwa najisikia ziada kwa ile ngoma ya Mejja. Imetrend Kenya. Niko ay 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 ay, niko ay.
Okuonkwo. Unawezana.
Nili nice juu hata venye nilipost, venye mimi post content zingine. Keka tu tenje mimi nikashughulika na mambo yangu. MC akanipigia ni aje, nimeona unapata tu Gikomba. Nikamwambia wapi? Nimeona TikTok. Aya, walai. Nilishtuka. Kukaa simu mbili tatu.
Huko nadhani itawaka.
WhatsApp. WhatsApp ikajaa ukapata sasa hata niko aya. Hata mimi ndajibu, so nikaona oh, hii ndio mnapenda. Kujeni. Ni Gikomba mnapenda, niko na nyinyi. Sivyo ndo nilijipata wapi.
Wa.
Alright.
Sisi sijaikaa chini ati niseme naipeleka wase wapi.
Eish.
So ni hizo maorders tu.
Crazy.
Hizo so ukapata wase wamekam, wase wamekam, wase wamekam.
Hizo orders zimekuwa.
And then mimi niko na little boys wangu mwenye tumehangaikaga tu naye. So tukikula tunakula si wote pamoja.
Mansama.
Hadi wale wasiokula place. Hadi lunch tukiwa wathi sikula pamoja. Like sikula lazima tukule pamoja. Mansa ni hadi.
Oh, that's nice.
Mansa akakam tukaanza kupiga mboka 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 mboka. Mboka sasa tuko mtu kaa 7 8. Tunapiga.
Hapo kwa ndo ukianza, unajua Wewe ukicreate hiyo content yako, kutoa hiyo tenje, ulikuwaga tu na feel safe ama ulikuwa ushazoea ile mara ya kwanza?
Usema hivyo damu ya Mungu.
Unajua
I guess ni maybe umetoka wasema tenje kibao, so ukitoka hiyo moja ni fair.
Unajua uta replace.
Ni fair, ni fair kinda.
Oh, oh, ni kinda.
Hata yule naanzia wewe ni fair.
Tunaona tu ikienda ni sawa.
Like ikienda zenye nimeenda nazo ndio mingi, ndio mingi.
Sa.
Zinakumbusha zile za zile enzi.
But God naye ni nani?
Crazy.
God anakuchunga tu.
Wala.
So nikapiga. Nikajua hata Gikomba kumbe ni washtue. Sikii Gikomba si venye watu dhani. Sikii Gikomba ni kusafe sana. Gikomba unatoa hata tenje hivi S25 Ultra, S24 Ultra yako polite. Unapiga na kuna msee atakwambia kitu. Ile kitu iko ni weka tu vitu zako fit.
Ukikaa vibaya itaenda, lakini
Hata hapa tuko kutoka tu hapo nje ukiweka vitu zako mbaya zinaenda.
Yeah, kweli, kweli.
zitaenda.
Hakuna place iko safe.
Na ile para ya kugeuziwa na watu wenyewe wanauza.
Facts, facts.
Nini?
Kama ile walikuwa wanakupea kiatu fiti kwanza unaicheki alafu wanakuexchange wakipaka.
Wanakuweka kwa bag. Unaona ile wakipack hivi, alafu kuna venye
Wanakuexchangeia na
Hizo vitu
watakugeuzia tu.
kimbwakni.
unafika mtaani unapata aya rada
Umevaa Niko.
Kona kadasta.
ulifunikwa.
Ulibuy Nike lakini ni Niko.
Na msee acheza futa.
Sai hizo cases actually sijazisikia. But unaona sasa Gikomba pia kuna wase wengi wako shughuli kibao. Gikomba unajua kuna kitu watu wajuangi Gikomba tu. Gikomba ikafungwa sasa wala wanaweza poteza mboka ni mraia. Because Gikomba si hao vendors, kuna mabrokers. Kuna wase wa kuuza bales.
Yeah.
Kuna wase wa kuuza nguo sasa ma thrifters. Kuna wase wa kuhawk nguo, kuna wase sasa Gikomba
Ni ecosystem tu yani in
Hadi
ni ecosystem na ni
itself.
kuna saa wase wa kuimport kutoka majuu nini nini.
big. Ndio sasa wase wa bales. Yaani hii chain ni big. Unakaa unapata kuna wase uza nguo online, hata waemagi. Kuna wase wa kuema nguo. Kuna msee akijua anachukua kazi yake ni kuamka tu kuema, hata ana page. Ataamka aeme pieces kama tatu, shika. Yeye ingize bob ka 10 aishie faida.
Nice, yeah.
Na pia kuna wase wa kushonesha nguo. Kwanza ukienda matoja
Wa kushonesha nguo.
Wa food.
ziende zikafinywe.
Oh, kuna wase wa kuzikata zikuwe
Kuna hadi
Hadi
nini rugged.
kuna wase wa kurag, kuna msee kama hii t-shirt ni big hivi, kuna wase wa kuzikata inakuwa excess.
inakuwa
Inakuwa fiti.
All right.
Like ni kubwa, kuna wase wa pasi. So Gikomba ni massive sana. So shughuli ni kibao. Na pia kuna sisi wenye tunapelekana huko, like
Alafu sasa
It's a whole thing.
it's a whole thing.
venye kumekuwa tu na incidences za nini,
Kuchomeka.
kuchomeka, hiyo stuff hiyo affects kiaje, ama mnahoga already mshajipanga before, ama juu since okay, acha niweke na situation yako, unajua wewe unanga stock, so pase haitakuumiza sana, but unajua ina affecting aje wase wako?
Kwa sababu unajua sasa pia tuko na ile connection na wakoro. Huyu mkoro unapata ni mori wako. So kuna saa mwenda tukuzo wako. Unaweza nipata Gikomba mimi nimedoze kwa kibanda ya mkoro. Hapo nyuma nimeweka tu huko nyuma na kimzigo nimedoze. Una get? So ni mamorio, ni wasee.
It's a family.
It's beyond business.
Business.
Msi anakupigia simu ni aje Solo, sijakuona siku mbili soko. Umekuaje? Ni yani kuna mama figa, mafadha figa. So unapata msi akichomekewa, hiyo loss anaenda na hiyo nini anaenda like ako heartbroken design una feel hadi wewe manze kudo fiti. I could do fit because it's nice. Cause ni stock. Wale wakoro wo stock madoki bao.
Venye unajua kuna hoga na hizo rumors, utaona Twitter ama IG, ni politician, hizi stuff zinahoga zimepangwa, sijui politician fulani.
By then ni kweli. But si wase ugeuziana hizo hata hizo stalls tu hapo zikichoma.
So unajua hii kitu ni political in some way. Cause unapata unajua Gikomba si ya mtu. Hakuna mtu anaweza sema Gikomba ni kwangu. Hata gava. Hata sahi
Juu ni public land.
Sasa hiyo wamesema wanatoa title yake.
hata itapewa nani?
Sasa ni public.
Kuna time hapo karibu na Family Bank walikuwa wanataka sijui kugrab.
So ikiwa public unajua kugrab. Wametakaga kugrab, ndio maana
Mali kuna hiyo market mpya.
unaona sahi wanaweza bomoa place waseme wanajenga fire station. So umebomoa kibanda ujenge fire station. Fire station yenyewe imejengwa miaka kaa 3, ingekuwa ni kuchomeka kunachomeka, si hata ingekuwa una get. Haini make sense. Utaka msikie wanataka kuosha Nairobi River. So wasi wako kwa bridge.
Wanatolewa wote.
Nyinyi wote, alafu hawakuli ati hapo peke yake. Wanakula 100 meters kwenda hivi, 100 meters kwenda hivi. Unaona ndio uoshe river. Aje. River yenyewe hata ukiosha hapo itachafukia hapo mbele.
It makes sense.
Like hainimekiagi sense.
True.
River itachafukia huku West, si ni Nairobi River. Ni big inaenda ina flow kutoka D.
Kutoka Dagoretti imemwagika huko, imemwagika. So ikiosha hata Gikomba, ikipita Gikomba alafu hapo mbele, una get?
Haita make a difference.
So unapataga wanataka, wanaionaga wanasikia manze hapa affordable house inapa inaweza shika. Yaani inaweza nasa. But unaona ndio maana wanatry wataban naye hakuna wanakuwa gowns hivi standby.
Shindwe.
Mbaya.
Inachomeka magizi ngware. Ngware miti zishaanza, vibanda zishaanza kuundwa.
Washatengeneza.
Juu ukikaa pale hivyo like siku mbili utapata kumefensiwa na majeshi yamemwagwa.
Eh, kweli.
Utadu?
Wenyewe.
Utadu?
Hebu sasa mi niko na swali. Nasikia kuna lingo ya wadhi.
Lingo ya
Eh? Inaitwa hivyo.
Lingo. Okay.
Ehe, sa mimi ni mpya. Nimeenda Gikomba, nimesema nataka kiatu.
So oh, 17, 7, nini nini.
Niambiwe sijui hizo ni nini sasa?
So funny thing.
Si unajua tu saba ukinama.
17 supu.
So kuna lingo ya viatu hizo 17, 18, 19, hizo 15, hiyo ni lingo ya zabe ya mandula.
14 supu.
Ngoja, so hiyo inamaanisha 1700, 1900.
Ah, zi.
Aje ni mimi naweza koniwa.
17 basically ile kitu mi hudo, acheni pia nichanue Mi nikisikia 17 najiambiaga hiyo ni approximately mi mtu wa moja, so inabaki 7, but najiambia kitu inakaa kutoka.
Naweza gongwa. Alright.
So ukiambiwa 17 unasema so 3, kwambia hapana, eka so 4 hivyo.
So hiyo 17 inamaanisha?
So like ni wewe sasa ufanye hiyo hesabu tulikuwa nitagaje kuround off.
Akikwambia 17 ni nini?
Unafaa kudivide by 3.
Wewe sasa kwa akili yako hata udivide 18, so hiyo kiatu ina range kutoka so 8 to so 5 hapo.
Niko najua.
Sasa hiyo mi
Ukipiga
Inapiga kuanzia 6 Ukiwa na 6 ukiomba
sielewi bado.
to so 8.
18 unaambiwa 6. Unaanzia 6 alafu akibageni unamwambia sasa niko na 8.
Sasa hiyo 18 ni 8 so.
So nimekaa nimekushow msee, niaje, hii glass nataka hii, nikwambie, hebu niambie 18, sina buy, si niambie 18,
Sasa
Seme.
Oh, 18.
Uko slow.
Oh, mi nashangaa.
nikwambie mimi niko na so 4. So of course atasema hapana, ongeza so 2. Kwambie hii kiatu nimekataa so 7, nakwambia hapana, so 8 haiwezi, anakwambia so 6 hivyo. Una get?
Nimeget your point.
Basically ni ya kucheza na ranges.
Eh.
Lakini ukiwa fala, ukiwa fala utabaina hiyo 18 so.
But sasa hiyo 18 range ndio nini? Ndio 8.
Walai utabaina hiyo.
As in utadhani
Ukiwa kwanza ukiwa fala utasema hapana, utasema utaambiwa 17 useme hapana 900 madam, akwambia hapana, hata
Kwanza ni balance wazi.
15.
12 nimekataa. Useme basi dhao.
Nakwambia mwisho 15.
Akatae abagain akatae, juu unajua pia hataki kukubali rahisi. Unajua akikubali rahisi unaona yeye amekubali mbio rada.
Eh.
Lakini vako
Hivyo mvutane.
Crazy.
ya kukaa nao wase, venye mi najua. Nakoga, ukishasema hiyo 6 ubonde hapo, umuonyeshe wewe mi naenda. So, ukimwonyesha unaitaka ama uko desperate, nawe
Eh, una jam.
Kuisha wewe.
amekushika. So umuonyeshe tu umeishia na utaenda tu place ingine.
Lakini huwezi peleka Eastleigh.
Kuna
Una jam mingi ana jam hadi kukuliko.
Sili. Sili unaenda pale hii ngapi?
Unapigwa.
Anakwambia ni so 7, unamwambia hey, chukua 500, anaingia TikTok. Ana scroll.
Bonga solo.
Alafu kuna kwa na form.
Anaingia TikTok. Unapologetic. Kwanza feel ni kama amekosea. Kwanza ndio umemkosea.
In fact.
Anaingia TikTok.
Kuna kuanga na form Gikomba ukitembea msee anakuwekelea toja hapa.
Oh.
Ana insist to buy.
So unajua sasa hiyo ni Gikomba side different.
Hata tao, bro.
Mimi huko siingiangi. Si tunaenda kwenye mali zinakatwa.
Sasa ni side gani?
Uko ndani kabisa.
Kwenye mali zinakatwa.
Eh, hapo ni kwa njia tu.
Hata hakuna mtu kuita.
Uko kwanza wase wanahoga na shughuli ya bill tu ikifanyiwa tu hivi, wase wanaangalia, angalia, angalia nini.
Huko hakuna mtu kuita. So kuna places za kugrab, kuna places sasa wasi wanakulaga menjos. Ina depend.
Menjos.
But sasa sisi hapo lazima mko mmebonga na msee.
So hapo lazima sasa uko na
Menjos ni nani?
Unaona, si unajua Zied?
Ngoja, Menjos ni.
menjos ni first camera.
Hey.
Unajua Zied?
Nani yo?
Zied shoes. Ni msee wa Magwanda.
Oh, yo kula magwanda.
Yu shinda na msee wa KPL sana sana ama players. So alikuwa ananichapia kuna time kuna wasee ni kama miaka hiyo mboka. Atanikulia ma first camera. Huyu mwingine maybe siku kuwa mbaya, nitakujia kuwa huyu. Ama siku yenye nitakuwa nimerauka, naweza amka mapema ni nijichagulie. So wewe una preferanga
Niwashtue. Sasa kitu kingine mbaya Gikomba ni hiyo narrative ya Gikomba lazima urauke. Ati ndafika mapema manzeni chukue vitu, utafika 5 ujipate uko na vibanda zinakuangalia.
Hivyo hakuna msee ama wasee ni few.
Wase wajengia Gikomba, unajua watu sema Hadi tukislot wasee, tunawaambia ni aje, tunapatana tao 6:30, tuingie Gikomba by 7.
God damn it.
Wako hapana, tutapata vitu zimeisha. Sisi hata ndo. Sisi tukiingia hata tutapata hazijakatwa.
Auntie, relax.
Una get, so lazima ujuage timings. So of course kuna vitu zinakatwa ma 6, 6:30, 7, no ujue timings. Kama dresses. Dresses huanza kukata saa 5. Mchana.
11.
AM.
Crazy.
Yeah.
Wow. Mimi nimekuwa nikijua lazima urauke.
Kuna, of course kuna wakuru watakata mapema, but wale wengi majority 11 am.
Okay.
So una imagine ulifika huko 6:30.
Oh, so kuna like ina depend na fit, like kama ni matisho nafungua hii time.
Matisho zinakataga huko masaa 1, saa 2.
Oh, okay.
Like vitu za magizi sana sana ni masweti.
Oh, okay.
Masweti, masweta sweta.
Na maviatu.
Sasa kwa maviatu huko ni kurauka.
Viatu hapo ndo najuanga inahoga.
Viatu ni kurauka. Viatu 5 pale hivyo lazima uko ushaingia zone.
Lazima kwanza ule unakumbuka ule boys fulani alikuwa na create content ka wewe wa umo.
Viatu ni kurauka. Ni mdeadly, anaitwa Gonda Fisa.
Sijui
Prinyo ni mdeadly
Eh,
kuliendangaje.
yule kijana.
aliendanga aje by the Ah, sijacheki
Yuko na ni mbaya yule kijana ni mdeadly.
Alikuwa
video zake kwa algorithm
Zi yuko ni
zimekawia lakini
yangu.
nyinyi amkai online sana. Anapiga shughuli mbaya. Ako na anapiga ni mdeadly.
Ah, huu ni bamba.
Ni mdeadly.
Ah,
hukuwa na content safi.
Ule msi acha nikwambie.
fiti.
Ami hiyo ni inspire, like anapiga shughuli fiti sana.
Na pia unaonaga itafika point, unaona venye kai akona shop yake nini, unajionaga utafika point ufungue saa shop yako.
Of course,
Juu sahii uko na usha simeniambia uko na waseka 7 ama 5.
mbogi iko.
Ole, noma.
Mbogi iko. Unajua pia siwezi, unajua sasa pia I guess tamaa kibao ndo fix wase. Ile sasa unaona acha nianze. Then unaanza kitu inakuchoma. So ni fiti pia upige tu research yako mdagi mdagi, usipige juu msee anapiga.
Eh, sure.
Ama uende tu na pesa yako labda uanzie
Kweli.
Enda tu na pesa yako, then time yako ya kufika sasa ukianza sasa kutingua shop, uje unatingua shop ukiuza kitu fulani fulani fulani.
na online nini.
Na history ya nini siku hizi kila msee kwa WhatsApp status ni hoka.
Unangam?
Nauza manguo hapo, maviatu.
Unajua
Si hata mimi
Wacha hivyo, hao watu wa thrift, umeandika thrift store alafu dress ni 5000. Takupiga kofi
zi.
ni
wewe.
Acha nikwambie.
mbaya.
Tacha nisongeshe mic hivi sasa.
Iko na so soft nini imewekwa poa.
Juu kofi ndo unakula.
Oh, ni mimi nakul shit.
Wewe ndo unakula kofi. Acha nikwambie kitu.
God damn it.
Acha nikwambie kitu. Udem amekaa pale hivyo, Mokoro amekata bales kama 10, amekalia kibanda 11. Bales zimeanza kukatwa 4 PM. Amepata dresses 10. Ndio apate dresses 10 na mashizi dresses ni stima. So amekula hiyo dress, sema kama ni my ex UK of course. Unajua kuna dress ya so moja na kuna dress ya so mbili. Hiyo tunaongelea maso 8 tukiingia 15. Ame ndio struggle yote, amekama amekupigia pasi, ameinvest na lighting, ameinvest na kamera yake nini nini, akuja kuziengo thao, si haki.
So soft. Unajua
But ni thrift.
But unajua hata kama ni thrift.
As in, it beats the whole sense ya kwa thrift.
Zi. Thrift si ati ni nguo cheap. Thrift ni ufike bei.
Thrift ni second hand.
Ako na audience yake itafika hiyo bei.
Thrift ni second
iko
Wako by
hand.
na target audience.
5000. Watu wako by 5000, wacha wa by 5000.
Si story na target audience ni ati hakuna venye unaweza ka thrift alafu unaniuza the same thing, like the same
Oh, kuli niyo narrative. Niyo narrative ya
Zi.
price na ni kaa ni mpya.
Ni kango ni mpya.
niyo narrative ya ni narrative
It's, as in, it's second hand.
Zi ni second hand, yes.
ya ni ilikuwa narrative ya
Yes, it's supposed to be cheaper.
No.
thrift.
It shouldn't.
Everything second hand supposed to be cheaper.
It shouldn't.
Even cars, with the second hand they're cheaper.
No. Zizi, it's their business.
That's the thing. That's what we're talking.
It's their business, and that's why kuna watu wanauza nguo punch. Enda huko.
How get how get.
Like enda huko dhao tano, wacha wakubai dhao tano, wabai dhao tano, so ni
I guess acha Sony na feel venye najaribu kumaanisha ni umse maybe hiyo hustle yote yenye amepiga, kuna mse utaendapo koja same same dress maybe utaipata na hiyo triso ama punch, but huu venye pia ameiweka na maybe akona shop labda, so unaona yeye anapiga hesabu ya kulipa hiyo rent iko, kulipa lighting ya nini, hizo vitu tu mingi, ama maybe hata akona kijana akona Starsoft, unajua bado ameweka Starsoft aerial.
Venye amejipackage. Vitu tu mingi mingi, ni mtu ameinvest tu mingi mingi.
Kwanza niliona hadi alikuwa anapiga mboka na aerial. Hizo vitu zote zenye amefanya ndo akuwekea hapo, alafu akuwekea kama mannequin.
Mannequin yenyewe si ya dhao, amechukua, ameimport mannequin kutoka huko China, imekaa mannequin ya
Mannequin iko na haga.
Basi
motivate.
Alafu Kenya, alafu unajua anajua
asiite thrift shop.
Zi ni thrift shop, ni mtumba, si mpiai.
zi, alafu zi unajua, alafu anajua hii stuff cheki, alafu unajua anajua hii stuff
Hapana, mi bado nimekataa.
Zi.
ni mali legit. Unajua hiyo ndio kitu sasa anakufia nayo. Hii nayo ni mali legit.
Sonia tukijam.
Na ni kamenje.
Mimi ni mtu wa wadhi. Mimi nikiwa wadhi na najua hizo mashimo zote. Naweza bei jale thao tatu. Na hiyo kwanza ni ile nimepewa ile. Hii ikifika shop bro, si kugurumisha na bob tano. Jueni boys wetu ya thao tatu. Na nafika unajua ni aje?
Wa kufika bei atafika bei. If hauwezi fika, sikia, unajua sasa hiyo si ngori yako.
Hakuna shida na bei. We, na kufika bei, eh.
If wewe unapigia bob, kuna wasono za thrift za thao.
Kweli.
Ingia hapo, chukua nguo zako. Polite, mtu mwenye anauza thao 5 ako na audience yake. Kuna watu wanamfikia bei.
Fact.
So kama wanamfikia bei, ufai kujam.
Ni kama tu kiatu.
Zi, ufai kujam.
Ni kitu huelewi ni what,
Zi, si kuelewa.
Juu ni second hand.
let me explain better.
The fact
Let
Kwani mtumba inakaa
that ni second hand.
me explain better.
kwani?
Aya, tuanzie na hiyo fact that ni second hand, si mpya. Okay. Aya, kulikuwanga na wase walikuwa walianza kuuza 2,000, 3,000, hivyo hivyo. Sawa, understandable.
Okay.
Sahii unapata msee just because amepata Fendi sa ni 15K na ni second hand.
Okay.
What do you mean?
Hapo sawa. Nikujibu, acha nijibu Soni. Soni, unajua kuna bag hata wadhi msee anaweza nunua hiyo 15K kutoka kwa vendor.
Aje sasa na ni second hand?
Aje? Si kwani okay, sawa. Second hand, si ndio? Unaita second hand. Si kuna sikia?
Eh, as in, si inakuanga second hand though.
Ni second hand, si ndio?
Eh,
So kuna Fendi ya Eastleigh mpya. Zero mileage.
yes, sasa inakuanga fake.
Zero mileage na kuna ya wadhi.
Okay.
Utachukua gani?
Well, mi napenda nguo second hand, to be honest.
Utachukua gani?
Nitachukua second hand.
Of course utachukua hii second hand. Unavenye second hand haimaanishi ati second hand ati ni quality mbaya.
Eh, juu najua ni mali fiti, ni better. Eh, absolutely.
It's the best quality.
Yes, true. That is true.
Ni second hand but it's the best quality.
Ni origin venye
Yeah.
So unaita second hand because now there's a comparison between now nguo mpya na ni second hand.
imetumika.
Nguo mpya ukiuzwa 5000 unafeel iko valid, but second hand ikiuzwa thao mbili hiyo ni pesa mingi, while quality ziko reversed. Quality ya mtumba iko juu than, so ukiuziwa hata bob 7
Fair. Fair point.
Ni venye tu packaging.
unauziwa kitu OG.
Ni venye tu packaging ya mpya iko nako
Fair point. Fair point. Fair point.
Umeget?
ka harufu ya ni kampya.
Kaduka.
Yeah, ya mpya.
Ya duka.
Sasa hiyo uko huko ni Kenya uniform.
True.
Una get your point.
Kweli, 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 kweli.
So unapata msee hata akiuza nguo bob, mimi hata nione msee anauza nguo zake bob 10.
But unajua
Bro, hiyo ni shughuli yako. Kama uko na watu wanakufikia maziwa,
kuna time
Good for you.
good for you.
nilikuwa napiga hii biz ya maviatu nini nini. Unapata huyu msee, maybe mi sijaingia shimo. Yeye ndo ameenda amechukua nini akakwambia yenyewe hii kiatu lilichukua na thao 7 ama thao 8. Hadi anakuonyesha meso. Unajua akichukua hapa atalipa huyo alafu alipe huyo hivyo hivyo, atakuonyesha meso, hii kiatu nimechukua na thao 8. So hata akikuzia maybe ile tu juu ya uharifu, maybe aongeze ikue 10 ndo pia apate kitu ama thao
Akuleta ile yake ya.
It makes sense.
yake tu.
Yeah.
Sasa unaona sasa mi nikiipata niuzie sasa client, unaona siwezi uza thao 10.
Kuwe na ROI fiti. Like, lazima utaongeza juu.
Juu ni kiatu legit.
Eh, okay.
Watu utakam, unaona kama kwa jeans, kuna wase ukula first camera jeans.
Ebu kwanza first camera, difference ya first camera, second camera.
First camera, like it's the quality na
Quality, like quality wise.
How do you know?
ni of course kama kuna taste.
Like,
Ukiangalia tu hivi kuna kitu tu utaangalia
Ukiangalia tu. Hapo bila taste boy utajiingiza,
God damn it, fam.
utaumia. Kuna vitu tu utaangalia tu hivi useme ai si kali.
utaumia. Uchukuage kila kitu.
Ah.
Hadi
Basi sasa unapewa priority ya bill. Like bill ikikatwa, wewe ndio utadecide ile nguo itaenda chini na ile utachukua.
Okay.
Nguo zote zinapitia kwa mkono wako.
All right.
Wewe ndio una approve.
Okay.
So kuna mzee atakula jeans first camera, akam auzie wase wa kwenda kuuza. Hata uzia nile na ujue ndio upewe first camera lazima uchukue nguo na bei iko juu na lazima uchukue nguo mingi. So amechukua na bei iko juu, aende uzie mtu wa kwenda kuuza. Na mtu wa kuuza kama kuuzia thao mbili, like usipobuy usistay. We ni sawa.
Utaenda ushago.
Ende uchukue za so mbili kama ziko. Una get? So nimesema if uko na msee mwenye anakufikia bei, wewe hata uze like wa kufika bei atafika bei.
Utafika.
And that's why unaona sasa ni hii keki ni kubwa. And that's why kuna thrifters, kuna hawkers atakuzia nguo so. Kama hapo ndo unaingia, chukua nguo yako na so. Kuna msee atakuzia online nguo na punch, enda hapo. Kila msee anaingia, unaingia kwa nini yako tu, place una fit.
Okay.
Kuna wase kama una feel huwezi pita bob 2,
Oh, fair.
Kuna msee wako wa thao.
kuna msee wako wa thao. So kama kuna msee anafika bob 5, wacha afike bob 5.
Well, I think the reason why your fikra iko, it's 'cause tunajuanga ni thrift, so ni second hand.
Zi, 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 zi.
So like yeah, to be cheaper
You expect to be cheap automatically.
No, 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 it's not.
compared is to ini. So correct that. Ume correct fiti though.
Yeah.
So yeah, go fiti.
Mira, kuna time mu hustle mabro ya design. Mabro ni kama kuna venye wanaga, unaona ile macho fulani utawambia wakienda kubuy mavitu na stock nini, au unawambia usichukue hiyo, chukua hii. Alafu after majioni ikifika ananipea do fulani nikiingia mtaani. Like, hakunaga cha bure.
Hakuna cha bure, cha bure ni ya
So I guess pia juu hiyo kuwa na hiyo macho fulani hiyo saidia sana.
sana.
Alafu by the way, sasa Nini venye niko na manguo mob malabel siwezi zifunga pamoja ikiwa kibel. Kwanza vile nimenona.
Ah, haiwezi, huwezi tuingiza.
Zimeacha kukutoshea.
Hawezi tuingiza.
But sini fiti.
Hawezi tuingiza. Hawezi tuingiza, hawezi tuingiza.
Si zilikuwa ma house of labels.
Hiyo sasa unajua hata si second hand sasa.
Hiyo ni
Hiyo ni third. Hiyo sasa hiyo itabidi
But
Walai
umeamua.
unajua msee ataiona tu ajue.
so yake anafaa kuuza.
Hawezi niingiza. Mimi najua tu nguo umevaa.
Msee amekuwa wadhi for long.
zilikuwa ma house of labels. Sasa ndio second hand.
Mimi ndakuona tu nijue, unakuja kuniingiza.
Msee amekuwa wadhi for long anaweza jua.
Utajua tu hii imevigiliwa. Hata kama mara moja, nakushow tu. So huwezi tuingiza.
I guess pia ni venye Kenya tunafua mikono, tunazipigisha jua nini nini.
Zizi hata uipige na dry cleaner pale hivi unaenda kupata wajanja. Huyu ni msee amekaaga Gikomba for the last 10 years, so anajua nguo.
Hata msee akishika hivi.
Anashika tu anajua.
Anashika tu hivi anakuambia.
Anakwambia chale ma haiwezi.
Ni crazy.
But fala ni fala, uza.
Haiwezi. So fala. So unajua pia utapata tu fala wako.
We. Nijua akona experience. We fala ni uzia.
Ukipata fala wako wa kumfunika, we funika. Adui njaa.
Namuzia bel mzima.
Adui njaa, adui njaa.
The cake is big. The cake is big.
Aduinja.
Basi unajua sasa bale, huwezi weka bale.
Hiyo ni punchline.
The cake is big.
Adui njaa. The cake is so big.
Umesikia?
But sasa unajua bale, uko na tisho ngapi ndio zifike bale?
Niko na mingi.
Unajua sasa huwezi weka tisho, trouser, nini nini.
Oh, walai.
Bale kitu moja.
Oh, lazima ikuwe tisho pekee.
Kama ni tisho, ni tisho, ni tisho. Bale ya dress ni dress ni dress.
Haiwezi kuwa tu ni bale.
Zi hawezi, zi.
Crazy.
Crazy.
Zi ni moja, tunapiga una ati bale cocktail.
Ngoja, ushai
Iko na kila kitu.
Ati bedhe ukichukua hizi saba kuna katoja.
3 t-shirts, get a trouser free.
Zi. So unaona ndo tisho zitoshe bale. Hiyo unafaa iko na nguo mingi sana.
Yenyewe ni mob sana.
Enyewe. Na hizi mabale sasa zinatokanga mangapi hivi? Like if you know the process, like how they come about.
So ina depend na bale imetoka wapi. So kuna bale ya China, kuna ya Australia, kuna UK, kuna Canada, hivyo.
UK.
So kila bale iko na bei yake.
Oh.
Na pia kila moja unajua zinakaa, hata kama ni UK kuna zenye ziko na quality fiti, kuna cream, unajua cream?
Cream the color.
No, cream ni mtumba mpya.
Huh?
Like good as new.
Ah. So haijatumika.
Okay.
Zi.
Has not been worn.
It has not been worn.
Okay. All right.
So unaona sasa hivyo.
Okay.
Yeah.
Ukisema hivyo sasa ina make sense bei sasa.
Zi, but hata watu wengi wamagi hizo cream. Hata wakiema bado kwa hizi zingine. Akuja kuzia dhao tatu, we fika.
Nunua tu.
Hey, kikubamba. Kama ununui, songa tu. Like nile unajua ni kama uko na biz, venye tuseme for example unauza kitu and then msee akwambie ni aje, I know a cheaper guy.
Kairatish.
Just go to the cheaper guy, man.
Yeah, I just go to the cheaper guy.
Okay, fair enough.
So hiyo inakama hapo.
Fair enough. Fair.
Ni kama msee anakuanda value, like ni kama ni shughuli napiga. Yeah.
Naona kama watu wanafaa kuvaa nguo za second hand.
Kwa nini wasivae? Unajua sasa hizo ni vitu unique. Mi tisho ni mimi niko nayo.
Ndodha.
Mimi naweza simama mbele ya watu niseme mtu akona hii tisho ajitokeze. Ni mimi one man.
Leo anasema ngodha.
Ati nini hizo ngodha?
Eh.
Ziko fiti. Ma Ethika, ziko poa.
Ziko fiti.
Ndio sio piga, hata mimi piga.
Na kama msee alikuwa na kanini, ka infection hivi.
Jinsi unajua bado unazipigisha ngasha. Kuna infection gani inapitisha chance pewa si nini? Hizi si kuna ma disinfectant. Manini unapiga ngash tu yako polite. Yeah.
Alafu venye nilicheki Tommy Hilfiger si zinakaa Kenya.
Nika tisho.
Iko,
Washafungua Westgate.
Ashafungua. So akishafungua, si unajua kuna ile hii ni wezi ile ukinego na client anaangalia bei ya huko maybe ni thao 9, alafu unakaa unamwambia thao 10.
shafungua store.
Si unaona kuna venye kutakuwa tu na conflict of interest hapo kiplani.
So unajua pia unajua kama ni mjanja pia, kama business person lazima uko unajua kupiga hiyo market analysis, research yako ujue hizi zinakula hivi.
Oh, so ushajua bei za huko.
Lazima ufanye research yako. Juu kuna haja gani kasi ningeenda tu kwa mimi nichukue one time. So wasona run biz pia lazima kuwa wajanja. Huwezi tu run biz tu, huwezi amka tu leo, nataka kuanza biz na uanze. Lazima approach na brain.
So uliweza kumonetize aje stuff ukachora hadi wasee kwa brands?
Hatujachora wasee, si tunapiga mboka, si wote one.
Just,
Si wote tunapiga mboka.
Bedhe mlipataje KFC?
oh, so kila as in hii kumonetize hiyo brand sasa yako sasa.
As in,
So si umesema wewe si mko wasee kaa 7 ama 5 hivi wenye wanakulia na hiyo brand yako sasa.
Yeah. So unaona bila wasee siko. Bila wasee hakuna hiyo brand.
Ndo nasema pase we ndo face ya brand.
Yeah, so mi ndo face, yeah, maybe tuseme hivyo. Yeah.
So hawa wana as in unawezaje kuhandle hiyo shughuli yote, hawa wasee wote brands kikam na handleaje hiyo stuff?
Unajua kitu funny, si wote tuko na history. Kila msee wote tunapiga naye mboka, hakuna msee mnew. Si ni wasee tunatoana huko makindergarten. Si ni wasee tumetoana huko.
Oh.
So si ni wasee tumehangaika kimoja. So sasa hii ati ndo kichele imeanza kukaa mtu kasania kichele.
So unapata hata do ikwagi factor. Of all things, actually, do haijai kuwa factor.
So KFC ulidishi one man?
Siwezi dishi one man. Yeah.
Oh, so mnagawana hivyo hiyo design as a group.
Siwezi dishi one man. Ah, kuna venye tu tuna run biz. Biz lazima imake do, si tuna make do, brand imake do. Hivyo tunasukuma, tunasukuma. But ile kitu iko ni si wote tunakula pamoja. Mi nikikula, kila mtu amekula.
But then sasa unaona kama ungekuwa unaongea kizunguzungu ingekula.
I like that.
Nini hiyo?
Ungekuwa unabonga kizungu hapo.
Oh, ningekuwa nabonga kilami kilami. Maybe ningepata watu wangu, lakini sasa unajua sasa pia ni lazima nikuwe authentic. Nikuwe tu mimi, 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 mimi.
Lakini hiyo like venye tu unabonga inabamba vibaya sana.
So siwezi piga.
Like I think
So
Bana.
hata mse, like unajua mse anaweza watch TikTok yako hivyo akiscroll tu ndio asikize.
hola.
Walai.
You get to learn actually.
Shukran, shukran.
Una learn.
So unaona pia lazima nikuwe tu more authentic. Lazima ni represent tu venye tu mi niko.
Ukweli, authenticity sells.
Huu ni mimi. Siwezi run away from mimi.
Yourself.
So nikianza kupiga kilami ati yo guys, so I just woke up, I went to Gikomba.
Kwa kama gani?
Hata imex, hata sina try kuimagine I come.
Hebu jaribu siku moja. Video tu moja.
Nijaribu tu kimoja niseme my name is Solo. I take them to
Ache ikue.
Yeah.
Gikomba.
I take them to the hills.
Cheki, acha
Artist.
And I know the hoes.
with acha
Artist be paid, artist be paid.
Eka hiyo mamba. Eka hiyo English kama intro.
That is to be paid.
Artist be paid.
Check kenye tutafanya, hiyo ni challenge tumekupea. Sawa? This is a challenge by Zoza. They asked me to do a promo in
Okay.
Yeah, in English.
English.
The whole video in English.
In English no. Moja.
Hii video by the way ndio itaanza episode, sawa?
Zero shapre.
Yeah. Alafu hiyo video tuta collab.
Ati
Hiyo video saa hiyo story tuta collab.
niseme ni aje guys, come with me to Gikomba.
Wazi.
My name is Solo.
Si ni aje guys, hi guys.
Oh.
Hey, Shabbat.
Oh no, si guys.
Hii ni kama unafanya voice over, wewe utembee tu.
Practice.
Aja, hey, hadi nikinegotiate na vendors naambia aje, how much for this sundress? What's it's 200.
Yeah, wanaweza Umeshikwa na stroke.
No, you can't take 100. Wako Solo, umechizi nini? Umechizi nini?
Dena chwani.
So unapata sasa lazima tu nikuwe mimi.
Oh, that's crazy.
So but hiyo challenge iko on.
Niko game, niko game, mimi niko game, mimi niko game.
Your challenge iko on mbaya.
Tuta collab hiyo story.
Ndapigia moja niseme ni aje, my first voiceover in English, courtesy of Zoza. Zoza kwa kizungu ni
Hello.
Hello.
nini?
It's just Zoza.
Unajua sasa lazima ikuwe kizungu.
Azoz, unaona?
They're just those terms that you can't change.
Ama ni twang with Zoza.
It's Zoza.
Bas.
Unaona ile design ya Lion King nini?
Yeah.
Mufasa iko ni Mufasa tu.
Oh, Mufasa ni Mufasa.
Unaona?
Zoza ni Zoza.
Change. So Zoza is it's Zoza.
Oh, it's Zoza. So,
Zoza sapo kwa podcast ndio utoe.
Okay, so unalipishanga mangapi kupeleka na errand?
okay. Pesa fiti sana. Kuanzia ngware, kuanzia 6:30 hadi saa 5, 1500.
Ah, okay.
Hujashtuka?
Na kwa msee ana shoot content
Umeshtuka?
Hapana, hiyo iko fiti.
tuseme mimi nadai kukam kama YouTuber hivi.
Oh, YouTuber, kama unakaa tunaongea tu polite. Uchui kipindi bure. Si YouTube ikikulipa, sisi tuko mboka, una get?
Alafu kuna zile
Alafu unajua
So kuna rate ya YouTube kama unataka kuipost YouTube, IG.
ina depend pia na unajua kuna msichana anaanza maybe YouTube. Uko na 10K, oh, uko na sema uko na 10 subscribers.
Kuna jamaa wetu hapa msanii mnoma Twitch.
Huwa na stream.
Huyu ni car speed.
Huu ni Mutiso Speed.
Anaitwa distance.
Hiyo ni genje, ni genje.
Very kali.
Hiyo ni kali.
Distance.
So una distance akam aniambia ni aje, niko na 10 subs.
Anaitwa Mutiso Distance.
Si wanazitaga 10 subs.
Cha.
Hi chat.
Like hata hey chat.
Na ni yeye peke yake.
So siwezi mlipisha. Una get tu ni msichana anaanza. If tunaweza grow pamoja, tu grow pamoja. Lakini kama umegrow pia, usifinye mnisa bana.
Yeah, facts, facts.
Of course unapata ndio pia maybe kuna msee amekuona anataka kuanza shughuli.
Pia considerate.
Ezi mtamnyimaje kipindi? Wewe kama tupige shughuli. Ni video nataka, video mimi upiga bure. Si kama tupige tu bure. Furthermore, sita lose anything. Una get?
Yeah.
So come, so ina depend pia na venye tu hata una charge hata brands na businesses. Una ni aje msee kama fulani fulani unamlipisha bei fulani fulani, alafu kuna bei yako. Ndio upate, huwezi ambia msee ako na stall Gikomba akupe ngiri kasa 70 video moja. Hivyo kitu kama hiyo, una get?
Yeah.
So lazima una apply logic, and at the end of the day pia lazima uone huu ni msee pia anataka kuanza. If unaweza shika msee mkono pia aanze na aende akiendaga, as in
Naende.
Ni fiti pia.
hiyo tu ndio kitu naweza mfanyia.
So kutoka
Una get? But kama umegrow na naona page yako inakula fiti, jo tunaongea fiti.
No sijam.
6:30 hadi 11, 1500.
1500. Charges ni kila kichwa inalipiwa.
What do you mean kila?
So mwanaume mara mbili.
Per head. Hapana.
Bo break it down. Maybe kuna mse ata watch aku
So, yeah.
What do you mean per head?
approach.
Per head. Uko na shop au shop?
Like,
Ukiingia kama sisi soko lazima ulipe.
Oh, right.
Hakuna joyriders.
Okay. Okay, so nikikuja na beshte yangu tuko pamoja.
But ukiwa kujoyride pia unalipa. Analipa. Analipa.
Or me and him 3K.
15.
Yes.
Okay.
And then tukipitisha saa 5 unaongeza punch.
Okay.
Inakuwa 2000. So anytime past saa 5 hadi saa 7 ni 2000.
Okay.
Yeah.
Ah.
And then of course venye economy inaenda ikichange, maybe ikishuka tunaweza shuka, ikipanda inapanda, inaenda
All right. Okay, bei ina change.
So
ikipanda.
All right.
na kani after saa 7
After saa 7 sasa ni 7 chwani hourly. But ni ngumu.
awali. Oh, ushamaliza shughuli.
Tunachukua 7 chwani tukidunini, kwani tunachukua Gikomba yote? Alafu unajua si najua soko, so ni teketeke.
Labda na mtakuwa mshamaliza hiyo shughuli.
Ka leo nimeanza mboka, leo mimi ndio nimetoka mwisho, nimetoka around 1:32. Kina Mansa Makazi walimaliza saa 3. Ngware.
Ah, okay.
Oh, walikuwa na clients wao.
Sisi wote ni pamoja.
Ama how does it work?
You distribute the clients.
Technically, how does it work?
Si pool ni moja, clients wanakam, kuna si ni mboka, tunapiga mboka si wote.
Okay.
So clients tuna receive si wote. Leo tuko na watu 7, leo tuko na watu wawili, leo watu iko hivi, iko hivi,
Ah, okay. So
So
tunaingia mboka tunapiga.
wanatafuta
mkikosa mtu mnapelekana?
Zi unajua sasa ina depend. Kama mimi sasa, but mse anapenda kuingia soko sana ni Mansa. Hata kama tuna client Mansa ata show up. But pia mimi huingia. Sasa wakaga tu unapata tu kisimu. Ni aje Solo guy I've seen you on TikTok. Hata unapata aliona video ya kitambo yenye nilikuwa namba yangu before hiyo office. Guy I've seen you. Unaweza kuwa uko Gikomba, niko Gikomba. Unaona sasa pia bahati yako. Like kitu pia naambia gasi, we show up.
Yeah, you never know.
Ku show up, you never know.
Facts, facts.
Yeah.
So the moment you show up, unaona sasa ungekuwa mtaani, huyo client angekupita tu hivyo.
Ukweli.
So ukiingia tu adhi tu pale hivyo memedi tu. Uko sagi tu msee. Yeah. As long as umetoka, mimi najuanga ukitoka lazima upate kitu.
Okay. Lazima upate kitu.
Nikitoka naambiaga mama ni aje, kelea maji ya unga saa 2, ndakuja na unga. Hata kama saa 1 na unga haijapatikana, lazima nirudi na unga. Yaani kitu kaa hiyo, unaget. Like as long as umetoka, lazima tutarudi na kitu.
Alright. Lazima upate.
Na hata usipopata kesho, like we toka.
So mshe,
Itajipa. Yeah.
We show up tu.
juu next month kwanza ni ile mwezi ya mapenzi. Na venye naonaga pia we, hiyo shughuli nao umeivisha ma content nini? Kucheers, kutwas nini?
Tuko happy. Unajua ya maana ni ukuwe happy. Unajua pia unaweza kuwa na mtu na uko happy.
Oh, facts.
Kweli.
Yeah, as long as uko happy peke yako, chonjo chonjo. As long as uko happy na uko na mtu, vula vula. So isi
The normal question yenye hata ningeuliza ni mshaenda date Gikosh nini?
mara mingi sana. Mara mingi sana hata iko.
Hiyo ni date ama ni hangout?
As long as tuko naye kila siku ni every day is a holiday.
By the huko Gikosh umetambua mazabe fulani like unaweza peleka msee anadai hivyo kuchill.
Yeah.
Tuseme mazabe za food hivi.
Gikomba hadi kuna Gikomba kuna ma 3 star.
Bado ni 1500.
Juu kuna wase hadi huenda kuchukua stock za food nini huko.
Gikomba iko fiti.
So they're like soko, like msee anaenda soko.
Gikomba iko poa.
Najua kama fish wase buy huko. It's a big market.
Fish kutoka Adhi, kuna soko ya mama ndizi, yani hizi matoke.
Like soko for everything.
Gikomba iko na kila kitu.
Hadi omena.
Hakuna kitu iko Gikomba. Yeah.
No.
For any, tukimalizia, for any creator mwenye maybe aliwatch hii content juu yako, maybe anataka kuanza hiyo stuff yake, maybe ana hiyo confidence, maybe tenja yake imepakwa Vaseline kiplani.
Na unamuinspire. Ana recording inakuwa memory.
Unaweza mshoaje tukimalizia?
Tenjage na shoot CCTV. Okay.
Ama hana hiyo ganji ya kuanzisha.
Ana hiyo ganji labda.
Kitu mimi najuanga ni hata uneed ganji. Ezi ni ile kitu tuko nayo, unaona ile design ya Moses akienda kupart red hiyo nini, Red Sea, alikuwa tu na mti.
Red Sea.
Ni aje?
So I hug ama?
As in yani ile kitu uko nayo,
Ni mjinga.
Yeah.
cause hautaipata. Hata ukipata ile kitu unataka, utataka more.
Utakuwa satisfied.
Ukikaa utake upate mkia deadly, upate maybe unatakaga kushoot na S21 Ultra, utakuwa unataka S25, utakuwa unataka.
17. Ikitokea.
So ile tuko nayo, anza nayo. Mimi nilianzaga na A12 Samsung, ilikuwa na ilikuwaga tu sawa. Una get? Ile kitu iko ni we anza. In the process tu unaenda uki-upgrade tu mdagi mdagi. Hakuna hata nyinyi mkianza podcast, unless mlipata platform iko, huwezi anza na hizi ni kama nje.
Tulikuwa pabaya.
Of course mnaanza na hivyo tu, polite polite.
Yeah.
Na naambiaga tu wase ni patience tu ndio inalipa na consistency. As long as una show up tu, utarudi tu pale. As long as daily una post, una post, itaifikia tu mtu. And then with that ukuwe recognized, msanii uanze kulipwa. Of course sasa unaenda uki-upgrade, uki-upgrade, uki-upgrade. So kama wewe ni creator na unataka kuanza, wewe anza. Usingoje tuseme utapata mkia fulani ndo uanze. Hiyo mkia tu uko nayo, Anza nayo. Hiyo video itaenda itrend, watu waseme, "Wewe unatushikiaga content na but maybe voice over zako ni kali." Unaweza kuwa hata na simu kali na bado content ni udu, una get?
Unabo.
So at the end of the day, si simu ina define wewe kwanza.
Kweli. Ni wewe.
As in, as long as uko na content na uko authentic, you stay true to yourself and unapiga tu hii kitu. At the end of the day, hata ukipata ile kitu unataka,
Facts.
Ni hard work tu yako pia tu yani.
you still want more. Yeah.
Tumalizie na buzz.
Facts, facts, facts.
Tunataka buzz jo.
Alafu na social zako sasa after buzz.
Oh, socials, socials.
After buzz.
Mnataka buzz?
Eh, buzz.
Msanii alipwe
Wala, mnataka msanii
Msanii alipwe.
wewe.
akanjwe.
Ai, Khaligraph anaweza kuwa akiwatch anaona huyu.
Eh, jo.
So, before tuingie buzz, tuingie nini kwanza?
Next project.
Socials.
Okay.
Kyeva. Hiyo ni personal. Gram, iko Gram na Facebook. Kyeva. Business, Kyeva Errands.
Okay.
Both TikTok na Insta.
Oh, so
Unajua sasa kuna, unajua kuna whichever.
it's Kyeva. Mi nilikuwa naisema Kieva. Ah, okay.
Hey, umesikia?
Whichever. Eh, wewe msanii.
Umemiss the bar. Next bar una miss.
Ala.
Bana.
Buzz on buzz, brother.
So, kuna now that that's the business side of it and now there's the brand side of it.
Yeah, personal, yeah.
So of course hizi vitu zote tuna, yeah, mni follow bana.
Eh, ni utufollow back.
Tutakufollow.
We ndio utufollow back.
Ufollow.
Oh, na follow, na follow, na follow. Ni madhangu aliniambia nikienda Nairobi ni follow my dreams, si watu.
Wa. Hatutakufollow basi.
Na follow, na follow, na follow.
Nafanya kazi DreamWorks.
Na follow. So hizo ndo buzz zinaingia.
Utaenda home.
Nasikia?
Uje hiyo stuff ya cartoon DreamWorks.
We utaenda home.
Huh?
Huyu ana bo.
Huku enjoy childhood.
Hebu msanii achana huyu.
Nini?
Sasa baya nini? Sasa napiga hesabu ya kitu naweza piga.
Venye unafanyaga tu.
Piga kitu yoyote.
Ndio nataka kupiga. Unajua sasa mimi ni storyteller.
Asa acha nikupe scenario, umepita na Sony Tao.
Anza na mimi ni Solo.
Okay.
Unampeleka hivyo wathi nini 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 nini, tukapeleka Sony ile nika una storytell
Sawa.
Storytelling, yeah.
venye ungepeleka tu client wa kawaida.
Type shit, type shit.
Sawa.
So tumia Sony ka example.
So nika example.
Yeah.
Of course naitwa Solo, napeleka gari Gikomba, wadau wadau. Manzi, kuna client fulani wangu leo anaitwa Sony. Ndo tunaenda kuingia wadhi, nikacheki mkia yake. Alikuwa anatumia simu ya Sony.
Wewe.
Nini, nini, tukaenda, nikamuuliza, Sony kwani una jina ya Kiafrika? Akaniambia anaitwa Muthoni. Unanipata? Nikamwambia, sasa twende udunge hizo nguo zako wadhi kama dhoni. Unanipata? Sawa sawa. Mathoni, yani kudunga, si kudunga hizo nguo mathoni. Muthoni, hiyo thon, thon, unanipata?
Okay.
Nyinyi bana, kwani
Eh,
Tuendelee, tuendelee.
zinawapitaje? Kwani zinawapitaje?
Ni Sony wenzetu.
kidogo zina.
Ni so tukaingia wapi? Sisi hao pale hivyo kwa Mwasi. Tukachenjuka, tukapiga magambunya. Sisi hao akaniambia konja, nikaenda kumshikia mandunya. Umeona? Gambunya, mandunya. Si need kuexplain, nyinyi wa creativity.
Bye.
Akaniambia nakuwaga ameniti. So nikamshikia chai, ateremshe na hiyo ndunya. Sisi hao
Wewe.
Hey.
tukaingia kule hivyo sasa tukaanza kuanua madresses. Before tuanze kuchukua dress, nikaona kwanza wacha kwanza ni muaddress. Nikampeleka na rada venye nguo ziko, nini nini, zile vitu safi safi. Nikamwambia hii, akaniambia bedhe, Sony hata si jina yangu. Mimi naitwa Lynn. Nikamwambia Lynn, hii nguo kupiga chali yako atakupea a shoulder to lean on. Juu nguo ni clean. Hello.
Msanii alipwe.
Msanii alipwe, msanii
Mba.
Kwani
alipwe.
Ushaifikiria kufanya nini?
Nini ha?
Spoken word.
Azizi, azizi, azizi.
Inaweza nasa walai.
Ola ola.
Wala unaweza kula. Kwanza unaiweka
Na mara kichwa nimefikiria sana lakini iko tu sawa. Lakini iko bie tu, iko.
Kichwa ina overheat sahi.
na saa kizungu.
Iko tu sawa, iko tu sawa. Tunaipiga.
We.
Sasa ya kizungu itakaa.
But imebamba, I mean
Yeah.
I thank you so much for coming,
imebambika vi crazy manze.
Yeah, nashukuru sana.
Mazi.
Basi sasa look yako ni ya wadhi.
Wadhi, wadhi, wadhi.
Yote hadi kiatu.
Wadhi, wadhi. Kiatu ni imepromote. Muri wangu fulani anaitwa Besties Shupala.
Oh, ni mbichi.
So, hii ni mpya. Hii ni mpya, na sitawadanganya. Lakini Sukinyo, hii, wathi. Hadi Joe story. Niko na video inaanguka ya ile huku yote. Wanja pia then collaborate tu niseme.
Noma.
Si mansa hapo mansa ameshika footage hapa niseme niaje.
All right, all right.
Get ready
By the way,
Nice.
with me for Zoza Podcast. Ni
Come
Twa collab.
pale hivyo nilichukua.
on, Mazi.
cheers man.
Nilichukua
Tuweke twa collab.
Ulicheki story fulani ya Masai ati ana recycle kikondom, ni ki second hand hivi.
nini, nini, nini.
Kinini?
Condom walai.
Sasa.
Thank you guys. Thank you so much for watching.
Kuna msee anafanya content, anaiosha nini, anaweka kwa detergent.
Condom.
Ai.
Thank you so much, guys, for watching. Thank you for giving us your ear for an hour plus.
Yeah, an hour, maybe an hour 20.
Yeah, sisi msitu follow Zoza Podcast everywhere in every platform.
Yep.
Yeah, it's been late.
We are past 23K on YouTube.
Kabisa.
Sahi IG tumepita, tuko 36.5.
Yeah.
Tunapanda.
Wewe mboka.
Na tuja drop vida za Sido.
Bana.
Hivi.
Hivi.
Ni mbaya,
Ni mbaya.
Ni mbaya, ni mbaya. Ule boy ni mdeadly.
Eh, ni mdeadly.
Ule kijana ni mdeadly.
Mbaya.
Umechikia, enda uchikie episode yake, inabamba mbaya.
Ah, nilisikia vibaya.
Ende cheki, Uboys, uboy,
Ndio alikuwanga last week uski. Ah, uzi.
Tunafungua kanisa, by the way.
Kina Beauty Stylish, kuna boys pia mwingine mbaya na kam, kuna boy anaitwa Life ya Macharia.
By the way, Stylish.
Aka boy ni kadi.
By the way, Stylish ndo alipatana na Beast.
Eh. Huyu kijana ni beast.
Oh, yeah.
Ni beast.
Oh, Absolutely.
Ni beast.
I watch his content.
And then naona pia the fact that- Huh?
Mnajuana? Mnajuana no boys?
Hatujuani, but of course.
Tunaweza tukataka
Unajua dunia
Paths cross.
kumreach, jo.
Dunia ndogo, unajua mi believe dunia ni ndogo.
Absolutely.
Mkipatana mwambie Zoza tunamdai.
Tukigongana, of course, ndawambia atembee.
Eh, kweli.
Kwanza nikwambia niaje niko na ule boys fulani.
Ah, nice.
But of course if tuta
Haina pressure.
But ni poa pia unapewa wasee flowers zao. Wale vijana wanapiga shughuli safi.
Sana.
Safi.
And unacheki pia ina inspire sana pia. Like si lazima utoke Runda, sijui Karen ndo uomoke ndo ufike kwa hizi big stages.
Facts.
Like God hutumia tu anyone. Anyone. So as long as you just say true to yourself, na ukuwe consistent.
Uko chonjo in life. Facts.
Kweli.
Kweli.
Kwa ukitaka kuja tena, uko always invited.
This is home now.
Sasa tupige ma vitu zingine, si makladi. Uko always invited, bro.
Yeah.
Ama nini nikuwe wakili ni admitiwe kwa the bar sasa.
Utakuwa unatutetea huku nje bana. I thank you so much for watching. Subscribe, like, comment. We love you guys.
Lawyer Stylish Kyeva.
Kyeva Errands siku zombre.
Hello.
Hello.